Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetu TV pote ulipo, matumaini yangu makubwa ni kwamba mzima wa afya. Furaha ni tele moyoni mwangu kukutana nawe tena katika jukwaa hili la ukumbi wa mjadala, makala masusi yanayokusaidia kusikiliza mada zinazochambua siasa ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kutanzua na kudondoa siasa, maendeleo na uchumi wa nchi yetu. Fundi wangu wa mitambo na upande wa kamera naongozwa naye Tony Kamba Mbili na dereva wangu ni Bitunza Rusia Bernadette. Ninayekualika katika jukwaa la leo naitwa Thompson Unjibata Ngalwa William, mwanamfalme wa kizazi cha nne. Tunazungumzia nini hii leo? Hii leo mpenzi mtazamaji, tunazungumzia kuhusu wingi na ongezeko la vyama vya kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wingi wa vyama unasaidia nini taifa la DR Congo? Mataifa makubwa, mataifa wazee wa demokrasia, utakuta kuna vyama viwili, vitatu na usalama hupo, lakini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo, kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, karibuni vyama 700. Nchi inakwenda wapi? Nini lengo la chama? Chama kina kazi gani? Chama kinasaidia nini taifa lake? Na hili ongezeko linakuja kutokana na nini? Na vyama vya kisiasa mpaka sasa vimeshasaidia nini nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati ambapo mpaka sasa usalama unazidi kutanda, unazidi kuzorota, usalama unazidi kuharibika katika maeneo kadha wa kadha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukitaja mikoa ya Ituri, Kivu Kaskazini, Kivu Kusini, Kivu, tukitaja mkoa wa Maniema, hata Katanga, mkoa wa Tanganyika pia kuna kuwepo na hali za sitofahamu. Vyama vya kisiasa vinasaidia nini? Kwa kuyadondoa haya, kwa kuyachakanua kabisa, kuyachambua na kuyatafuna vizuri, jukwahani hapa nimepandisha Maungano Kioka Maki. Yeye ni katibu tendaji wa chama ACD katika mkoa wa Kivu Kusini, ni chama cha mpinzani Martin Fayulu Madidi. Maki, karibu sana katika mjadala.
Asante sana kwa kunialika kwenye mjadala huu.
Tumemwalika pia Justin Biatanga, yeye ni mkurugenzi wa masuala ya kisiasa na mwenyekiti wa baraza la wazee katika chama cha Taifa na Himaya Huru DRC. Chama hichi kinaitwa Kuzini. Kiongozi, karibu katika mjadala.
Asante Bwana Thompson Unji, kwanza nawashukuruni kwa kunipokea leo hapa kwenye studio yenu.
Barabara. Mpenzi mtazamaji, tumemuita Bwana Byiringiro Robert, yeye ni msemaji wa Wanyamulenge ulimwenguni, ila katika mjadala huu tumemwalika kama vile mchambuzi. Karibu sana.
Asante sana Bwana Mpasha Habari Thompson Unji kwa kunialika kwenye mjadala wa kuweza kuzungumzia namna gani ya hali ya mashariki na hata kwa kusini kwa nchi yote ya Kongo kwa ujumla, ili tuweze kuchangia mada ya siku hii ya leo.
Naam. Asante. Yeye amekuwa mzoefu sana wa jukwaa letu hili la makala ya ukumbi wa mjadala. Tumealika chama tawala cha UDPS ambacho kinaongozwa na Antoine Tshilombo Felix Tshisekedi. Mpaka sasa bado hawajawasili. Tumewasiliana nao, wamesema kwamba aliko imewafikia nyuma na wana shughuli nyingi, wameomba radhi kwa kuto kuhudhuria mjadala huu. Tumealika chama cha MPR, Mouvement Populaire pour la Révolution, chama cha hayati Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga Marshal. Kiongozi wa chama hichi mkoani Kivu Kusini amesema kwamba amestukizwa na haliko imechelewa na yuko katika ziara ya kikazi nje ya mji wa Uvira, hivyo amechelewa, hatuko naye katika studio. Tumealika chama cha UNC ya Vital Kamerhe, kimesema kwamba kimestukizwa na haliko, akiko tayari kwenye mjadala, ila tutakapoalika mapema na wakati mwingine watawasili. Na tulikuwa naye Piero Kaluba kama vile mtafiti na mwalimu kwenye vyuo vikuu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpaka sasa yuko njiani, ametueleza kwamba atawasili. Tumealika na moja kati ya viongozi wa mashirika ya kiraia kusini mwa Kivu Kusini, na wao wanasema kwamba wako njiani, watakapowasili tutawakaribisha katika jukwaa hili. Moja kwa moja, msikilizaji na mtazamaji wangu, tunaingia kabisa kwenye kitofu cha mjadala wetu huu. Nimesema mada tunayozungumzia leo ni wingi wa vyama vya kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huu wingi unasaidia nini maendeleo Usalama na siasa za nchi. Nitaanza nawe kiongozi mzee wa baraza la wazee wa chama cha taifa na himaya huru DRC na mkurugenzi wa masuala ya kisiasa katika chama cha Kuzini. Unafikiri wingi wa vyama unasababishwa na nini? Vyama vimekuwa vingi, tukikumbuka wakati Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatoka kupata uhuru, vyama vilikuwa vichache, tukikumbuka kama vile Abako, ANC na vinginevyo. Na alivyokuja Mobutu kukawa akalazimisha kuwepo kwa chama binafsi cha MPR, Parti Unique, lakini baada ya UDPS Felix Mzee Tshisekedi kumpirikisha, ikabidi kuwepo ongezeko la vyama multipartiste, na mpaka sasa vyama vinazidi kuongezeka kuongezeka. Sababu ni hipi kwa mujibu wa kwako? Karibu.
Asante Bwana Thompson Unji. Kwanza kama nilivyosema hapo awali, na washukuruni kwa kunipokea leo kwenye studio yenu. Hiyo swali lako ni nzuri sana. Nafikiri tukikumbuka hapo awali unavyosema kwamba kulikuwa hakuna vyama vingi, ilikuwa MPR ambayo ilikuwa ni parti unique ya nchi hii. Lakini baada ya hapo, unajua tunakwenda katika demokrasi, na demokrasi ni lazima kuwe vyama vingi ambavyo vitakuwa vinakosoa chama cha taifa, na hapo UDPS ilikubaliwa kuwa chama kimoja ambao kilikuwa cha upinzani. Sasa baada ya hapo UDPS kuwepo wakati wa Mobutu, Mobutu alishindwa kutoka madarakani, ilikuja kutokea sasa baadaye Mobutu anakuja kutolewa kwenye mtutu kwenye nchi hii. Na baada ya kutolewa kwenye mtutu kwenye nchi hii, hapo ndo ilianza kuza mfarakano wa vyama vikaanza kujitokeza, kwa sababu wakati huo ilikuwa UDPS, lakini wakati Mobutu alivyotolewa madarakani haikuwa tena nani hiyo UDPS ilipokuwepo. Kulikuja chama kingine ambao kilikuja na mzee Laurent Kabila, na chama hicho alichokuja nacho ndo hapo sasa walianza kujitokeza vyama tofauti, kwa sababu kumbuka kwamba kutokea wakati huo alivyokuja Kabila alikuja kwa vita, na alivyoingia kwenye nchi kwa vita akachukua nchi kwenye vita. Baada ya kuchukua nchi kwenye vita akaacha nchi kwenye vita vile vile, kwa sababu yeye mwenyewe aliuawa kwa risasi. Na baada ya kuuawa kwa risasi ikabidi mwanaye aweze kuchukua madaraka, na alivyochukua madaraka hapo sasa ndio ilianza sasa kujitokeza vyama baada ya yeye Kabila mzee kuweza kufariki. Na nikisema kwa nini vyama vingi sasa hivi tuna vyama karibu 400 na zaidi. Vyama vingine naweza nikasema ni vyama vya mfukoni, vyama vingine vinaundwa na wafanya wazee wenyewe ambao kwenye madaraka. Hiyo ni makosa kwenye nchi inavyokwenda. Ilikuwa inabidi waweze kuwa na uchunguzi wa kuweza kujua, je, chama hiki ni chama gani na italeta manufaa gani kwa wananchi. Chama kama Congrès pour l'Unité Nationale kiliundwa baada ya kuona kwamba vyama vingi ambao viko hapa kwetu Kongo havisaidii wananchi. Kwa hiyo kikasema hapana, malengo yetu kwanza sisi ni kuweza kusaidia wananchi, kwamba chama hiki kitakuwa mbele na mlengo wa kuweza kusaidia wananchi. Kivipi? Katika kuwatafutia kazi, katika kuweza kuwafunza mafunzo, katika wale madaktari kuweza kufanya madaktari ambila, wa kuweza kufanya kazi sehemu tofauti tofauti. Ukitizama sasa hivi ni kwamba ukifika Uvira kuna mambo mengi ambayo yanahitajika yafanyike. Je, yanafanyika? Natoka sasa hivi Makobola, barabara hauwezi kupita ukafika Makobola. Na ukifika Uvira ni umaskini tu. Kwa nini watu ni maskini na wana utajiri, wana mali za kila aina hapa? Ni kwa sababu hawapati ile opportunity ya kuweza kutafutiwa makazi, ya kuweza kufunzwa kwamba mnaweza mkafanya hivyo kuendeleza nchi yenu. Kwa hiyo kila mtu sasa, katika wengi wafanya siasa wengi ambao ukitizama vyama vingine ambavyo vipo ni kwamba vinaundwa kwa malengo ya tumbo zao wenyewe, haviundwi kwa malengo ya kuweza kusaidia wananchi.
Naam, ni Justin Biatanga, mpenzi mtazamaji, mkurugenzi wa masuala ya kisiasa na mwenyekiti wa baraza la wazee wa chama cha taifa na Himaya Huru DRC naitwa Kuzini. Nije upande wako kiongozi Maungano Kiyoka Maki, katibu tendaji wa ACD mkoani Kivu Kusini. Umemfuata kiongozi wa Kuzini. Wingi wa vyama unatokana na nini? Umemfuata vizuri, unakubaliana naye au vyama vinaongezeka tu kwa ajili ya kutaka kuchukua madaraka?
Asante sana ndugu Thompson Unji, mkubali nitoe shukrani yangu kubwa kwa kunialika kwenye mtandao huu ili tuzungumzie mada hii ambayo iko kwa Kifaransa wanasema pedagogique, ni mafundisho tunataka tutoe kwa wote wanaotufuata. Mimi naitwa Maungano Kihio Kamaki, nikiwa katibu tendaji wa chama ACD jimboni ya Kivu ya Kusini. ACD maana yake kwa Kifaransa ni Engagement pour la citoyenneté et le développement, ikiwa ni chama cha President Martin Fayulu Madidi. Swali hilo ambalo umeliuliza kuwa ni faida gani uwingi wa vyama unakuwa na faida gani nchini mwetu Kongo, nitakwambia ya kwamba haina faida hata moja, lakini iko nouveau style au iko style nyipya ya neocolonialisme. Ni kusema ya kwamba kusudi wazungu watutawale vizuri na waibe mali ya nchi, waliamua kwamba wapitie sasa ndani ya wakongomani wao wenyewe ili sasa wapore nchi vizuri. Na iko aibu sana, iko haya kubwa sana. Nitakujulisha ya kwamba tangu hivi tunakuwa na vyama zaidi ya 761. Vyama 761. Sijachia hivi vyenye vimezalika hapa nyuma nyuma, sijavitia. Kesho tutafika mu vyama 800. Vinakuwa na faida gani kwa maisha ya Wakongomani, kwa social, ekonomi na siasa? Utakuta ya kwamba sisi Kongo tunakuwa nchi ambayo hatuna ethique politique, kwa sababu ni rahisi sana mtu ambaye jana alikuwa mu PPRD ni haraka sana anageuza mkia, anageuza shati, ni kutoa tu shati anakuwa mu UDPS. Tunayaona leo. Nitakujulisha mfano, wakati mwezi wa 10 wa 2020 Felix Tshilombo anaunda Union Sacrée. Sa anaunda Union Sacrée, zaidi ya vyama 750 wote waliingia mu Union Sacrée. Wanasema tunaenda kuappuyer vision ya chef de l'État. Ukiwauliza vision ya chef de l'État ni nini, wanasema ni Union Sacrée. Union Sacrée ni nini? Ni vision ya chef de l'État. Alors hawajui wako munini. Na ukiangalia wale watu walitoka wapi? Kusudi Felix aunde hii majorité yenye alisema majorité parlementaire, hakukuwa na wadéputé, ni wadéputé wenye walitoka kwa Kabila, wote wakaingia sasa mu Union Sacrée. Nitakukumbusha ya kwamba wakati Felix aliunda Union Sacrée mwezi wa 10 alipofanya diskuru yake, waliokuwa wa kwanza kuféliciter Tshilombo ilikuwa ni M23. Ndio walitoa communiqué ya kwanza ya kuféliciter Tshilombo kwa kuunda Union Sacrée. Wakati alifanya gouvernement yake, alipatia FRF ministère ya infrastructure. FRF ni mmoja wa vyama ambavyo Gumino, Android, Twirwaneho wanakuwa ndani.
Kinafahamika kwenye horodha ya vyama hivyo 700
Akawapatia FRF iko ndani ya vyama vya Kongo na wako mu regroupement politique ambayo wanaita ADRP. Wote wako mu Union Sacrée. Ukiangalia wale wote wenye wanaiba hadi leo, wenye wanaiba mali ya taifa ni wanachama wa Union Sacrée. Na kama hakukuwa mu Union Sacrée, Felix anapomfungua hapo hapo anaenda kuadhérer mu Union Sacrée. Sasa nitakuuliza, wanasaidia Kongo munini? Willy Bakonga hapa mwenyewe aliiba franga za walimu, wanamubana mateka na milioni kama 2 kama milioni 3 na musakoshi, wanamutia mu prison. Baada ya kutoka mu prison wanamfungula, anasema naenda kuadhérer mu Union Sacrée. Leo iko sijui mwanachama kabisa mu Union Sacrée wa kukaza mu UDPS, wa kukaza sana, ni mwizi. Na wengine waliofungwa wengi sana. Sasa nitakuuliza, wanatufaidia nini? Hii multipartisme kama vile nimesema ni vitu au ni stratégie nyipya ya ukoloni ambao wanakuja kutugandamiza. Nitasema juu ya RCD. RCD ambayo ilipata pouvoir kwa damu za Wakongomani. C'est un parti politique yenye inakubaliwa mu nchi. CNDP kwa maajabu ambayo ilifanya Goma kwa kuua watu. C'est un parti politique inakubaliwa. Corneille Nangaa baada ya kuua milioni 80 ya watu, si aliua zaidi ya milioni 80 za watu kwa kuibia uchaguzi.
kuhuwa namna gani?
Yeye peke alisema hapa juzi juzi, alisema Kulikuwa un accord politique.
Sijakukata.
Ngoja nimalizie, ngoja nimalizie, ngoja nimalizie.
Nataka nikumbushe watazamaji wakutambue tena. Yeye ni kutoka chama cha ACD cha Martin Fayulu Madidi. Haya, endelea baba.
Asante sana. Corneille Nangaa alisema yeye mwenyewe kwamba kwa 2018 hakukukua uchaguzi na tulifanya accord politique kwa sababu tuliona kwamba damu ya watu itamwangika sana.
Ushuhuda wa kauli hiyo ya Corneille Nangaa unao wakikuomba?
Corneille Nangaa mwenyewe iko. Ushuhuda wangu ni Corneille Nangaa. Kama unataka twende na wewe Kinshasa, nitakuonyesha kwenye iko na atakwambia.
Haya, endelea.
Na kwa kufasiria zaidi, Noel Tshiani yeye mwenyewe tayari ameshasema kwamba wamrudishie pesa zake alizozitoa kwa kugombea kwa sababu hakukukua uchaguzi kwa 2018. Emmanuel Macron alisema tarehe 4,
Wingi wa vyama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unatokana na nini?
ndiyo ile niko nakuambia. Ule wingi wa vyama unatokana na ugandamizi wa Kongo, unakuja kwa kuiba mali ya Kongo. Nimesema kwamba sisi Kongo tuko nchi isiyokuwa na éthique politique. Ni watu ambao wanakosa éthique ya kisiasa. Mtu alikuwa sijui alikuwa wa PPRD, alikuwa sijui ni wa nini. Wakati kunakuwa zoruba ndani ya nchi, anaenda anaona hali ya siasa inaenda namna gani, na hapo hapo iko rahisi kutoka kwenye alikuwa, na kesho unamuona anavaa shati ingine. Iko ugandamizi, iko wizi, isipokuwa tu kudanganya watu, kuiba mali ya nchi na kuua watu, ndio inaweza kuwa lengo la kuleta vyama nchini mwetu Kongo.
Naam, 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 naam. Tutarejea kwako. Nije upande wako Byiringiro Robert, umefuata waalikwa wenzako. Tunajiuliza swali letu la kwanza, kwa nini wingi wa vyama vya kisiasa? Unafikiri kwa mtazamo wako, kwa uchambuzi wako, kunatokana na nini vyama vinazidi kuzalika hivi, vinazalika zalika kama uyoga hivi, vinazidi kuongezeka siku baada ya siku? Umefuata jamaa wa ACD anakuambia kwamba kwa taarifa alizonazo kuna zaidi ya vyama 761 ambavyo ndo hapo hawajahesabu kwa utafiti walioendesha wao kama SD, hawajahesabu vyama ambavyo bado havijasajiliwa. Unafikiri haya yote yanatokana na nini katika hii nchi?
Asante sana bwana mpasha habari kwa kuweza kuniswali vizuri hiyo swali na kualika wafanyasiasa au wanaowakilisha vyama. Kuongezeka kwa vyama vingi kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni faida ya mtu binafsi, sio faida ya Wakongomani. Hiyo inaonekana ni kwa ngambo ya utafiti, kunaonekana ni udhaifu wa ndani ya uongozi. Tukiona ministeri ya Interieur ndiyo inaviorodhesha, vinafika kwa justice wakiwa na vitambulisho vyote, hapo kunaonekana kunakuwa uzembe. Wakati wanapewa personnalité juridique au wakati wakisha andika règlement d'ordre intérieur, wanaiandika vizuri, Wakongomani wanajua kuandika na kusema, lakini kutenda inakuwa ni ubovu sana. Nimesikia kiongozi wa cuisine ambaye amesema cuisine, kumradhi, amesema vizuri, ila anaweza akapewa nafasi atakuwa sawa wengine waliomtangulia.
Cousin.
Kila yeyote wakati anapojitetea iko saa vile muhya, anajipendeza, anasema vizuri, lakini akishaingia nyumbani magomvi inaingia ndani ya nyumba, unakutana haelewani na bwana, haelewani na wale ambao wamekuta kwa jamaa. Anaanza kusema kwamba yeye ndiye ataongoza, na kisha kuongoza hapendi wengine amsaidie. Na wakati kuko vyama vingi, ni aparei ya demokrasia kuonesha kwamba inaruhusu wao Kongomani kuweza kutenda vizuri, ila wakifika ndani unakutana wanapoteza malengo yale walikuwa wakiyatetea kwa raia. Nikigeukia kwa upande wa ACD, nimesikia naendelea kushutumu watu, ameanzia kwa wazungu. Wakati amekubaliwa Martin Fayulu kuwa kiongozi wa upinzani, na waza alikuwa kwenye wazungu huko je pense ni Swiss, wakaketi wapinzani wa kiongozi aliyetoka madarakani Rais Kabila, wakamchagua yeye. Madidi hakukuwa anajulikana. Hapo alipochaguliwa ikabidi aanze kuwa na calendrier na règlement d'ordre intérieur akaifanya kwa Kongo, kisha kushindwa uchaguzi na wamoja wapo walipotoka ndani ya hiyo muungano, ikabidi kuanza kuwataja kwamba hao ni wasaliti. Aliyobaki na wao naye alibaki na wengine walitoka kwenye gouvernement ya Kabila.
Kama kulikuwa maafa au mauaji au uporaji, nayo walijiunga kwao. Adolphe Muzito walikuwa ni kwenye guvernema ya upili na waza ya Kabila. Hiyo yote inamaanisha kwamba kunakuwa ubovu wa kuongoza na kutimiza yale mtu aliyoyasema. Uongozi wakati mtu anachaguliwa, sisi tuna shida, sisi wa tabaka ya chini, Wakongomani wa tabaka ya chini ndio wanataabika. Uongozi unarudilia kwenye ngazi ya Kinshasa, niveau national, inashuka inafika kwa ngazi ya province, ya jimbo. Ikifika hapo raia hatapata nini katika uongozi? Hii inaonyesha kwamba hii vyama inakuja kwa kuzubazisha watu. Unakutana kila aliyechaguliwa anakamata gari, sijui kama gari ndio inaweza kumsaidia kwa kazi, anaanza kupeleka wamama kwenye mashamba, anaweza kupeleka wamama kwenye matibabu. Inaonyesha kwamba hiyo ni kampani anaanza kuifanya, lakini alipofika kwenye madaraka anabaki hapo, kisha anaanza kuunda vyama kidogo kidogo kusudi ikiwa saa vile masatelite ya kumsaidia. Amesema kiongozi wa mwakilishi wa ACD kama ni vyama 761 na wazia mimi nawezi kawa ni 771. Mimi nawazia ni kama na hivyo vitaendelea, lakini hivyo vyama vyote vinakimbilia kupata uchaguzi, vinakimbilia kupata tu madaraka, kisha utawala isije kutumikia raia.
Utawala yani.
Raia wanasumbuka wa chini. Na kama unaona kila wakati kuna mizozo kwa mashariki ya Kongo, niseme hivyo, hata niseme kwa mashariki ya Kongo, ni wale vyama vingi, kila chama unakutana kinajiundia kikundi. Kikijiundia kikundi unaona kama hakiko chama ila ni groupe arme. Kisha wakati huo isije kupatanisha watu kwa kujitafutia sauti, inakuja kutenganisha watu kusudi ipate masauti. Hiyo sisi tunalaumu uongozi wa waziri wa mambo ya ndani. Mule ndimo mna mwenyewe naorozesha, pia mna watu wa husika wa vyombo vya usalama. Ni lazima watu kufanya le règlement d'ordre intérieur, wakati asipoitimiza lazima vyama hivyo vifutiwe, na watu wakiendelea kupanda mbegu ya uchaguzi, mbegu ya ubaguzi, washikwe waingize korokoroni, waweze kusibiri kwa vile ambavyo wameviandika na kuvidefendre, ila havizai matunda. Hiyo ndio naweza kuwaomba wa ndugu zangu wa vyama waache kupanda mbegu ya kusema fulani ameua. Ukimwambia alete watu waliouawa hawatawapata. Nimesikia amesema Corneille Nangaa amesema kwamba ameua watu milioni. Sijui kama Kongomani ambao wamefuata vyeti wale wenyewe wanahesabiwa kama ni wenyewe wanaingilia kwa uchaguzi. Sijui kama wanaweza kuwa milioni 8, milioni 18. Sasa Wakongomani wote. Sasa wale waliokufa walitiwa wapi? Wameunguziwa wapi? Wameenda wapi? Sasa wengine wamezalika tayari hivyo wakaenea hii milioni ya zaidi ya Wakongomani.
Amesema Corneille Nangaa amewaua milioni 80 za wananchi kisiasa. Amesema kwamba kisiasa ni kutokana na matokeo ya uchaguzi. Kwa mujibu wa SD ni kwamba rais aliyekuwa ameshinda uchaguzi sio rais aliyetangazwa na Corneille Nangaa kwa mujibu wake, na kwamba Corneille Nangaa alifikia wakati fulani kukiri na kutubu hiyo kosa, ndo hapo wanaona kwamba aliua. Wewe unaamini kweli ni kuua watu wamekufa namna gani?
Mimi nimekanusha hiyo na inasema kwamba si kweli. Kila aliyeshindwa anasema kama wamemuonea. Tukiangalia mfano hapa Kenya, rais ambaye ameshindwa uongozi uchaguzi Raila Odinga, kila wakati anasema yeye ndiye kiongozi kwa muhula wa kwanza, muhula wa pili wa aliyetoka madarakani, huyu ameingia akasema amemuiba kura. Hiyo yote kila aliyeshindwa ni lazima kuwe namna gani ya kusema kwamba waliopita kwenye uchaguzi, akasema sio halali, anasema kwamba imeibiwa.
Na hata nchini Kongo limeshuhudiwa wakati wa Jean Pierre Bemba, wakati wa Antoine Mzee Tshisekedi mwenyewe. Nitarejea kwako. Tunazungumzia hii leo wingi wa vyama vya kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unasaidia nini maendeleo, usalama na siasa za nchi? Na walikuwa wetu tuko na Maungano Kioka Maki kutoka ACD, Justin Biatanga mkurugenzi wa masuala ya kisiasa na mwenyekiti wa baraza la wazee kwenye chama cha taifa na himaya huru DRC na hitwa Kuzin. Niko naye hapa Byiringiro Robert, msemaji wa Wanyamulenge, ambaye tumemwalika leo kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutokana na mada mbalimbali ambazo anazoendelea kuzichambua. Tumealika chama tawala cha UDPS ila mpaka sasa hawajawasili na wameomba radhi kwamba watu wawasili kwa kuwa aliko yetu sisi Iyamba Lyetu TV imewafikia chelewa kwa mujibu wao. Tumealika MPR ya Mobutu imesema kwamba imezuilika na aliko imewafikia nyuma. ENC wamesema kwamba tumewastukiza, hawawezi kuja hivi ghafla ghafla, ila tunashukuru Kuzini na yenyewe imealikwa ghafla ghafla, ila imejitolea kuja. SID na yenyewe labda imepata aliko nyuma, imejitolea kuja. Wote hapa studio, hata Robert aliko imewafikia chelewa.
Na wamejitahidi kusema kwamba kwa kuelimisha taifa na wananchi ni vema waje. Ambao mpaka sasa tunawasiliana nao wanasema wako njiani ni Piero Kaluba. Tumemwalika kama vile mwalimu kwenye vyuo vikuu mashariki mwa DRC, na bwana Bui Jean Kelvin, mratibu wa Sosiko RDC, amesema atawazuilika, atawakilisha makamu wake, la mpaka sasa bado hawajawasili. Nije upande wako kiongozi Justin Biatanga, mkurugenzi wa masuala ya kisiasa na mwenyekiti wa baraza la wazee wa chama cha taifa na himaya huru DRC Kuzini. Umuhimu wa kuunda chama ni nini na kazi za chama cha kisiasa kwa wananchi ni nini? Karibu.
Asante Bwana Thompson Unji, nashukuru tena kama nilivyosema hapo awali kwamba mjadala huu ni mjadala mzuri sana na kila mtu ana maoni yake tofauti, tunaweza tukakubaliana na tusikubaliane, lakini nitakachosema ni kwamba chama cha kisiasa ni chombo ambacho kitalinda wananchi. Kivipi? Kwanza kuna sovereignty ya nchi itaundwa, itaweza kulindwa kivipi wakati hakuna chama ambacho kinaendesha nchi? Kwa hiyo lazima kuwe chama kinachoendesha nchi. Nitakwambia kuna nchi tuseme kama Tanzania, wana marais tofauti ambao walipita, hawakuwa na hii vuguvugu ya kusema lazima na mimi niwe na chama. Vyama vinaundwa kutokana na mlengo wa chama ambacho kiko pale kinachoongoza lile taifa. Lakini chama kile kikiona kinayumba, kuna watu wanaweza kujitokeza na kusema hapana, sisi tunataka tubadilishe vinavyofanyika hapa. Ni vipi? Kama nilivyosema hapo awali, ukitizama kilivyokuja chama cha UDPS wakati nani baba yake alikuwa anaongoza chama hiki, chama hicho kilikuwa na malengo mazuri sana na ilikuwa inategemewa kwamba chama hiki kikichukua madaraka basi wananchi wa Kongo watapata kazi, wananchi wa Kongo sovereignty yao itakuwa imelindwa, ambayo ni himaya ya nchi itakuwa imelindwa. Wakasema kwamba watakuwa na serikali nzuri ambao wananchi wa Kongo hawatakuwa na shida, kwa sababu tukumbuke kitu kimoja kwamba Kongo ni nchi tajiri dunia nzima. Tuna kila kitu, tuna cobalt, tuna diamond, tuna zinc, tuna mafuta, tuna Tanganyika, tuna hata na maji. Tunaweza tukauza mpaka maji mpaka Sudan. Lakini wananchi wa Kongo mpaka sasa hivi wanateseka. Kwa nini? Kwa sababu malengo ya vyama vyenye kuwa kwenye siasa hayo ndio yanakuwa na matatizo. Sasa vingi ya vyama vya Kongo sio kwamba wengi wanalenga taifa au wanalenga wananchi. Hapana, malengo yao inakuwa ni tumbu zao, kwamba hapana, na mimi niende vyama. Na utakutana vyama vingi vilivyoundwa vimeundwa na wale wale ambao wanaiba kwenye serikali. Kwa hiyo chama kimoja utakutana kina vyama UDPS, kina branches zingine kama 7 4 zinaunda kwa majina mengine tofauti ili isijulikane. Utakutana hata wakati wa Kabila, ma MS ilikuwa mule mule ndani, Kabila ameunda akawapa watu wengine waweze kukifanyia kazi. Sasa kwa kusema kwa nini vyama hivyo vinaundwa, ni wengine wanaunda kwa waweza kujichukulia madaraka. Je, yale madaraka wakiyachukua ni kwa manufaa ya umma au ni kwa manufaa yao binafsi? Nimetoa mfano wa Tanzania, wana vyama tofauti, Chadema na nini, lakini kwa sababu wale wa jamaa wanapenda nchi yao, kile chama cha CCM kilivyochukua madaraka na Chadema ilikuwepo kwa wakosoa, lakini wale watu wale walikuja wakajiona kwamba tuna matatizo sehemu fulani na sehemu fulani, na wale matatizo wakayatatua. Ilikuwaje? Magufuli alivyofika alianza kufunga wezi wote ndani, kama alivyokuwa anasema ndugu yangu pale wa SCD, ni kwamba kwa nini mtu anaiba pesa tena leo mnamuona yule mtu anarudishwa kwenye madaraka kesho? Hii imetokea hata mkoa wa Kivu Kaskazini, wakati huyu gavana wenu aliiba pesa hapa, baada ya kuiba pesa tena wewe kaenda parliament imemfukuza, anasema huyu hatumtaki sisi, lakini yeye kufika Kinshasa wanamrudisha.
Kivu Kusini.
Sasa hivi nimesikia kwamba gavana ambaye yuko naibu naye ameitwa Kinshasa, pengine watamtoa naye, huwezi kujua kunaendelea nini. Kwa hiyo kuna wengi ambao kwenye madaraka kazi yao ni kunyonya wananchi, ni kunyanyasa wananchi, na wananchi wa chini ndio wanaosafa. Tatizo tunakuwa nalo huko kwetu ni moja. Kunakuja uchaguzi, watu kwa sababu ya njaa na umaskini wanakuja na shati, anakuja na nilisikia Bitakwira aliwaambia siku moja, nyinyi ni nzi tu, nzi inafuata mavi. Huwezi kuambia wananchi kitu kama hicho, kwa sababu wale wananchi ile kura kujiandikisha ni kura yao, waweze kuchagua nani wanamtaka.
Kongo ukimchagua unamtaka huyu, ikifika wakati wa kuweza kusema proclamation wanamproclame mwingine wanaotaka, na hii ndo uhakika huo ni kwamba kwa sababu hata wenyewe walisema, huyu anazungumza sasa hivi ni kwamba Corneille Nangaa anasema arudishiwe pesa yake, sio kosa.
Una uhakika huo? Una uhakika huo?
Alisema
Noel Tshiani.
Noel Tshiani anasema arudishiwe pesa yake. Corneille Nangaa alisema juzi juzi, kweli alisema, anasema kwamba uchaguzi uliopitika juzi waliona utamwaga damu, kwa hiyo wakaona mtu fulani apitishwe, na hiyo ni kosa kubwa sana. Haupitishwi mtu kama hivyo, na kulikuwa manegosiasio mengi. Ndio maana sasa hivi nchi iko kwenye hatari, kwa sababu kuna vitu vingi vilisainiwa, kuna vitu vingi vilipitika. Wananchi wa chini kama anavyosema Bwana Robert, walikuwa wananchi wanakuwa tu wananyanyasika, hawajui kinachoendelea huko kwa ngazi za juu, na hili ni tatizo kubwa. Vyama vingi havistahili kuwepo, inabidi Ministere ya Affaires Intérieures iweze kutamize, kuweze kujua vyama vipi ni vyama halali, vyama vipi vinaweza kuongoza nchi, na kama vile Congrès pour l'Unité la Souveraineté Nationale.
Kama chama chako cha Kuzini, chama chako cha Kuzini, je, ni chama halali na kina malengo gani?
Ndo nachosema ni kwamba lengo la Congrès pour l'Unité la Souveraineté Nationale ni kuweza kuproteger souveraineté kwanza ya nchi, cha kwanza hicho. Cha pili ni kuweza kusaidia wananchi. Kuwasaidia kivipi? Ni kuwasaidia makazi ili waweze kupata kuwa na maisha mazuri, waweze kuwa nao kama watu, kwa sababu unavyokwenda na njaa hata kwenda kwa uchaguzi unakuwa tayari umeshapoteza pesa yako, kwa sababu ule atakupatia kidogo utafanya. Na hii corruption imekuwa nyingi sana Mkongo. Inakuwaje nchi kama Tanzania corruption wanaizima? Kwa sababu watu wanafungwa, kwa sababu Nyerere huyu Magufuli alikuwa akikukuta huko waziri unafungwa hapo hapo. Na hili ni swala ambalo Kongo inabidi ilitekeleze, na haya ni katika malengo ambayo yalituma sisi tukasema hapana, nchi inakwenda pabaya, wananchi wananyanyaswa, wakina mama hawana haki zao, wababa hawana haki zao, vijana hawana haki zao. Tulikuwa hata ukisema platform yetu ikusema education iwe gratuit, kwa sababu ukitaka wananchi wasimame, waelimishe, waambie droit zao ni zipi. Ukishawapatia droit zao, basi watakuwa wanajua hii ni sheria yetu, hii ni yetu, na mahakama iweze kuwa pale kwa kutetea wananchi, sio pale kwa kutetea wezi. Polisi iwe pale kwa ajili ya wananchi, isiwe pale kwa ajili ya manufaa yao au manufaa ya viongozi. Nafikiri malengo haya mkiyatimiza, na mtaona Kongo kesho inaweza kubadilika, na Kuzina iko tayari kuweza kufanya vitu hivyo, kwa sababu ndio kazi yake kutetea wananchi, na kila wakati tunakwenda tunatangaza hivyo.
Shukran kiongozi. Nije upande wa mchambuzi wetu hapa Bwana Byiringiro Robert, raia wafanyeje kwa kugundua hichi chama ni chama cha uongo, hichi chama kinaweza kutuingiza shimoni, hichi chama?
Asante sana kwa swali hilo. Shida raia au raia wa tabaka za chini binafsi wanatengana kufuatana na vyama, kusema wakutane waweze kuchambua, hawana bahati ile ya kukutana. Hiyo ni cha kwanza. Ya pili, unakutana wakati niko ndani ya chama, mtu fulani anaona ndugu yake ni adui, ndio maana tuma watu wanatengana, kisha tunakuja kulaumu viongozi wa vyama. Lakini raia ikiweza kukutana pamoja na hao wafanyasiasa wao wanaketi meza wanazungumza, lakini wanapanda mbegu ya kugawa raia. Wakati wanaweza kuwa na bahati ya kukutana, wanaweza kuambia na raia waweze kukutana ili waweze kuangalia namna gani wataweza kujitia pamoja, ili watafute namna gani ya kujua hiki chama kinakuja kwa maslahi yake binafsi, chama haikuja kwa maslahi ya waraia. Hiyo ndiyo shida ambayo tuko nayo sisi Wakongomani. Nimesikia mwakilishi wa ECD amesema ya kwamba ametaya vitu vya mashariki, wenyewe yuko wanasumbuka ni watu wa mashariki na kiongozi wa chama ni wa magharibi ya nchi. Kisha kusema ya kwamba aseme FRF imeingizwa, ilikuwa pamoja connivence na M23 ilikuwa connivence. Sasa pahali a defendre faida ya vyama, ana defendre faida ya chama chake na kuwakize magharibi na kuwakize le groupes armés. Hiyo yote inamaanisha wakati anaweza shika madaraka, hawezi yakashuke kwa raia, atabaki kwa madaraka na kuendelea kuongoza watu, kuambia kwamba ona shida tunayo ni hapa. Kiongozi wa nchi ambaye tunaye Mheshimiwa Felix Tshilombo, nimesikia diskuru zake kama vile mbili nzuri sana. Amesema ya kwamba adui sio sura, adui wa mashariki ya Kongo ambaye anasumbua Kongo kusudi Kongo isipate amani ni regime ya Rwanda ambaye inaongozwa na rais wa Rwanda Paul Kagame, lakini Wanyarwanda sio maadui.
Kwa nini sasa yeye na wewe na nyinyi wananchi wote mmeshagundua hilo, msijisimame?
Na yeye sasa
Kongo ni nchi kubwa ambayo ina milioni 2,340,000 sijui na tatu hivi za kilomita mraba, zaidi ya watu milioni 100. Mnabaki kulalama tu Robert, wakati hata rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alifika hapa Akasema wazi kwamba tangu 94 nyinyi wenyewe hamjimudu. Kwa hiyo na nyinyi wananchi mnachangia kwa vyama vya kisiasa kukudanganyeni.
Asante sana. Kwa sababu nimesema hivyo, yule kiongozi wa chama wakati anaposhika madaraka anakamata jamaa, anajikabidhi jamaa karibu naye. Wakati anajikabidhi karibu naye, zile jamaa zinashuka zikisema zitafute namna gani ya kupanda mbegu kwa jamaa na kufaidia chama chao, kinakuwa ni chama cha mfukoni. Huyo kiongozi wa Fransa amefika huku. Akakuja, alikuwa kwa ziara yake ya kisiasa na ziara yake binafsi. Sisi raia hatukubahatika kumpata. Amekutana na wafanyasiasa, kisha kukutana na wafanyasiasa wakazungumza maneno ya siasa, na hapa akasema wakongomani hawana bahati kwa sababu wao wanashindwa kujitengenezea shida wanazo binafsi au kuzitatua. Wanasubiri uongozi ndio utatatua shida. Ila uongozi una shida zao binafsi za uongozi. Kisha sasa raia watakutana je? Ndio maana nimesema ya kwamba hawa viongozi wa vyama ndio wanachukua watu na watu wanafuata wafanyasiasa. Ni lazima wale wafanyasiasa waite watu kwa ujumla, kwa sababu wanategemea sauti kwa raia. Wakisha
Ngoja tuende kwanza kwa SD. SD, tukikumbusha vizuri watazamaji wetu, kwanza nitawapa namba zetu za simu kwa mawasiliano, ni alama ya kujumulisha 85 270 44 44 mwisho. Narejea namba kwa Kifaransa ukiwa nje ya nchi, namba zetu za mawasiliano ya TV hii Iyamba Lyetu ni plus 243 85 270 44 44. Ikiwa una maoni, maswali kuhusu unayoyasikia kwenye mjadala huu, unaweza kutuandikia, tutakujibu. Lakini kwa kusaidia hizi kazi zetu ziende vizuri, ziende mbele, unagusa ile nafasi, una subscribe na unatusaidia vile vile kusambaza tunayo yazungumza, ili watu wengi wazidi kunufaika na elimu zinazotolewa kupitia TV hii. Sasa SD, na kuja upande wako. Nyinyi SD, kwa nini mmezalika? Leo mnalaumu kweli vyama vimekuwa vingi, vyama vimekuwa vingi. Maana tukirejea kwenye mada yetu, wingi wa vyama vya kisiasa nchini mwetu unasaidia nini siasa za Kongo? Nyinyi mmezalika kwa nini? Kwa sababu gani? Na mumeshasaidia nini kwa usalama, siasa na maendeleo ya nchi kama SD?
Asante sana. Labda mbele nijibu kwa hilo swali lako, kuna mambo fulani fulani ambayo yanaomba nipane mwangaza. Unajua kwa ndugu ambaye amesema hapa yeye Robert, labda alikuwa nje ya nchi, yawezekana, lakini kila mkongomani yeyote anajua kwamba aliyechaguliwa na wakongomani ni President Martin Fayulu Madidi, kwa sababu wenyewe hawakuwa wanaamini.
Robert
Nafikiri sasa wameshaamini. Corneille Nangaa mwenyewe aliyekuwa akiongoza CENI amesema na wengine, hata kama ulikuwa kama uko mkongomani, historia ile unaijua, sio tena mambo ya kusema tunayaishi sasa. Sio kama amesema kila mwenye anashindwa, kila president anashindwa, anasema ile, hapana. Le president Martin Fayulu Madidi iko tofauti na wale wenye yeye iko anasema. Nilitaka niseme kwamba sio chama kama vile mzee amesema, mzee wa Kuzini gisi amesema.
Cousin
Nataka niseme kwamba sio chama ndiyo inalinda nchi, hapana. Nchi inalindwa na katiba. Kiukweli sio uwingi wa nchi ndiyo maendeleo ya nchi, sio uwingi wa vyama ndiyo maendeleo ya nchi, hapana. Vyama vinaweza kuwa ni viwili au vitatu na nchi ikaendelea. Nimekupatia mfano. Wakati Felix aliunda Union Sacrée, ndugu amesema hapa kuwa tunakuwa na vyama 771. Hapana, mimi nimesema kwamba tulikuwa na vyama 761, viko vinaendelea, tutafika hata mu vyama 800 kwa sababu iko business. Hapo nimetoa liste ambayo ilikuwa publie na ministeri ya Interieur yenye ina nani mpaka wakati Felix aliunda ile Union Sacrée yake, na nikasema kwamba omwe vyama 750 vilienda kuadere mu Union Sacrée. Sasa ikiwa wingi wa vyama ndiyo maendeleo, tumepata maendeleo gani? Kwa sababu sisi ndio tunakuwa na vyama vingi mu Afrika nzima, ni DRC ndio inakuwa na vyama vingi.
Ulimwenguni. Sasa tunakuwa na maendeleo gani? Ni DRC tunakuwa na presque 80 millions de terres arables ya mahektare. Sisi tunaweza kusaidia Afrika nzima kupata chakula, tunaweza kusaidia Afrika nzima kupata moto, tunaweza kusaidia Afrika nzima kupata maji, lakini ni sisi tunakufa na njala, ni sisi tunakufa, ni sisi hatuna moto. Ni kwa sababu hatuna watu wanaokuwa na uwezo wa kubadilisha hizi maresources kukuwa mali. Na mtu anapounda chama chake anakifanya ni chama chake. Wakati wenzetu wanaunda chama, kuna nimekiona leo kinaitwa Union des Volontaires Tshisekediste. Union des Volontaires Tshisekediste. Unasikia ni jina ya mtu.
Na ipo Parti Lumumbiste Unifié.
Unasikia? Alors, umesema juu ya vyama. Tukifata kama vile unasema tukifata majina
Nyinyi SID kwa nini mmezalika?
ni hivyo.
Na mumeshasaidia nini taifa la Kongo kwa usalama, maendeleo, hata na siasa?
Tukifata majina ya vyama, nafikiri kama tuko na vyama ambavyo vinakuwa na majina mazuri sana. Lakini chama si jina, chama ni matendo. Chama chetu SID ni chama ambacho kilikuwa créé mwezi wa 3 mwaka wa 2009. Inaitwa Engagement pour la Citoyenneté et le Développement. Tunajitolea
Kwa malengo gani?
kwa malengo ya kuelimisha watu, kwa malengo ya kuweka ya kusaidia nchi. Na ukiona objectif yetu ya kwanza tunasema ni kuinvestir dans les citoyens. Sijui kwa Swahili tunaweza sema nini? Kuinvestir,
Kuwekeza kwa wananchi.
kuwekeza ndani ya mwananchi.
Sasa mumeshafanya nini tangu 2029,
Ni ile tunaifanya 2009.
2009 na tangu mumeshindwa kwenye uchaguzi?
Hatukushindwa kwenye badilisha ile, hatukushindwa kwenye uchaguzi.
Amko madarakani, amko madarakani. Kwa mujibu wa CENI, kwa mujibu wa tume huru ya uchaguzi ni kwamba Martin Fayulu si rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sikia, sikia, sikia.
Mmeshindwa kwenye uchaguzi, na tangu mmeshindwa uchaguzi mumeshafanya nini, kiongozi, katibu tendaji wa ACD?
Sikiliza bwana, sikiliza. Usinilete kuumizwa jinsi ninavyoumizwa na nikakwambia vibaya. Unisikilize vizuri.
Na kufuata.
Hapana kusema lile jambo. Unanisikia? Ulimwengu wote unajua kama ni President Martin Fayulu ndiye aliyechaguliwa na Wakongomani.
Lakini haongozi taifa.
Ni ile tunasema ni kwa sababu tunakuwa na wabandia. Wale wabandia kwa sababu hawapendi Wakongomani waishi maisha yaliyokuwa mazuri. Ndio maana wanafanya hivi. Ni vile vyama vinafanya ile.
Na walipomfanyia hivyo tangu pale mpaka hivi, sifa gani zake nzuri Martin Fayulu?
Ni ile nataka kukuambia sasa.
Naam, karibu kiongozi.
Wakati wameibia huu uchaguzi, tuko ni ile parti tu. Wakati Felix ameibia huu uchaguzi, sisi kila wakati tulikuwa tuna denoncer, tulikuwa tuko tunasema dhidi ya njama mbaya ambazo Felix yeye mwenyewe anazifanya dhidi ya Kongo. Tulikuwa tunasema yote na watu hawakuamini. Tulifanya maandamano mara ngapi? Mimi hapa mjini Uvira nilipigwa mabomu lacrymogène mara ngapi ninaposema kwamba Felix ndiye analeta hawa Wanyarwanda kutuua. Felix ndiye rafiki yake ya Kagame. Siye Rwanda ndiye anayetuua, hapana. Muuaji anayeua Wakongomani ni Felix mwenyewe Tshilombo, kwa sababu ndiye alienda kuleta Wanyarwanda kuwaingiza nchini mwetu Kongo. Namna gani? Kwa mwaka wa 2013 hii M23 ilikuwa iko CNDP, ilipigwa na General Bauma, ilipigwa na Colonel Mamadou kwa Kibumba, na mpaka Kagame alichia vilio na akakubali na vita ikaisha. Wakati Felix anakamata ya madaraka ya wizi, kwa sababu alijijua kwamba yeye hakuchaguliwa na Wakongomani, amewekwa na Kagame na Kabila, ilibidi afanye maakor na hawa watu ili aone kama ataendelea na huu muhula wake. Haya maakor ambayo aliyasahihi, alienda kusinya akor na Kagame ya kufanya exploitation ya minerais zetu za Kongo. Mzee amesema tunakuwa wa premier producteur wa coltan, wa diamant, wa sijui wa madini mengi ulimwenguni. Lakini ni yeye Felix alienda kusahihi maakor na Kagame ya kuexploiter madini tunayokuwa nayo. Na tunajua kama M23 ni arme, ni jeshi la Kagame.
Tena utasema ni Kagame ndiye anatuua?
Kagame hajakubaliana na hilo swala. Tangu hata Kongo imeanza kusema Kagame hajakubaliana kwamba M23 ni jeshi lake.
Sikiliza. Sikilia, sikiliza, sikiliza.
Tunaweza kuendelea kwenye
Ile inajulikana ulimwenguni mzima. Hata kwa Conseil ya Sécurité ya Nations Unies ilisema wazi kwamba wanajua kwamba ni Kagame ndiye anasupport M23. Wakati Felix anakamata hiyo madaraka, alimaliza miezi 9 iko na M23 Kinshasa, anawaweka ndani ya mahotel. Haujui hivyo? Tarehe 11 hadi tarehe 12 za mwezi wa 7 kwa mwaka wa 2019 alitumana delegation yake Kigali, wakasahihi accord na M23.
Nani katuma?
Yeye Felix Tshilombo alitumana delegation yake Kigali, wakaenda signer accord ambazo zilikubaliana kwamba Felix atafanya intégration politique et militaire ya M23 kama vile Kabila alivyoifanya mu 2006 na mu 2009. Kwa sababu mu 2006 Kabila aliingiza Wanyarwanda 7221 wakaingia ndani ya arme ya Kongo, na wakakubaliana kwamba wale Wanyarwanda wenyewe wanaingia hawatatoka mu province ya Sud Kivu na mu province ya Nord Kivu. Mu 2009 wakati wanasinye accord ya M23 le 23 mars 2009, walisinye tena ingine accord yenye waliingiza Wanyarwanda wa CNDP 6263 waliingia.
Yote hayo unayasema kama mpinzani au unayasema kama vitu vimeandikwa, mikataba mko nayo?
Mimi siko mpinzani, sikia,
Mpinzani wa Tshisekedi mkubwa.
sikuzaliwa mwanasiasa. Kwanza kinachonichukua mimi ni Ukongo, ni Kongo yangu. Niko Mkongomani. Mambo ya kisiasa, mambo ya chama, ninaweza kutoka ndani ya chama,
Unaweza ingia hata kwa kuzini, unaweza ingia hata kwa UDPS.
lakini utu wangu kwanza ni Kongo. Nikiwa kwenye chama, nikiwa sipo kwenye chama, ninapigania kwanza uongozi bora wa Kongo. Nilikuwa sijamaliza.
Naam, endelea kiongozi.
Ninasema kama vile Mkongomani mwenye kuwa na madata zote ambazo tuko nazo.
Naam.
Nilikuwa nakwambia kwamba kwa 2009 akaingiza 6363 ya waaskari Wanyarwanda waliingia na walikubaliana kwamba hawatatoka mu province ya Nord Kivu na province ya Sud Kivu. Akaingiza pia wa polisi 1885 waliingia, na ni ile ile ambayo tena Felix naye alikopie. Wakakubaliana intégration politique et militaire ya Wanyarwanda, kwa sababu Felix kwa damu yake ni mtu mwenye haheshimu maakor ambayo mumekubaliana na yeye. Alianza kuenda kando ya zile maakoro, na ni vile ndiyo maana umeona kwamba ndugu zake wanaanza kumkimbiza. Ni ndugu zake. Alileta Kagame Kinshasa, alimsema kama Kagame iko partenaire fiable wake. Aliyesema wazi wakati sisi tulimwambia kwamba toa huyu ambassadeur wa Rwanda Vincent Karega mwenye iko Kinshasa ndiyo SPO wako. Nitakujulisha kwamba kwa Kinshasa tuko na zaidi ya watu 34 wenye hawana miguu, wenye hawana mikono, walipigwa mabomu, walipigwa masasi na Felix kwa sababu tuko tunatetea nchi. Tunakuwa na zaidi ya watu 20 wenyewe wameshakufa tangu Felix akamata haya madaraka, na ilikuwa ni kwa kupigania nchi.
Naam. Naam.
Hayo ni yenyewe sisi tunafanya.
Naam.
Jana siku ya tano tarehe 17 ulikuwa kwa mazungumzo yangu ya hadharani ambayo niliyoyafanya hapo Kasenga. Nimekuonyesha namna gani Felix yeye mwenyewe alienda kuadere ku EAC. Na kwenda kuadere kwa EAC iko recommandation ya Kagame. Ukisoma accord ya gouvernement ya Congo na M23 au CNDP ya 2013, ni CNDP ni M23 ndiyo walirekomande government ya Congo kwamba waende kuadere mu EAC. Na wakati tarehe 23 tarehe 29 umrazi mwezi wa tatu mwaka wa 2022 Felix anaenda kuadere mu EAC tarehe 13 mwezi wa 6 2022 M23 ilibana Bunagana. Na tangu M23 ilibana Bunagana, leo tuko miezi 9. Leo siku ya posho tarehe 18 ni miezi 9 na siku 5. Arme yetu ya Kongo haijawahi kubana hata mwingine moja. Leo M23 ziko na territoire tatu. Iko na territoire ya Rutshuru yote, iko na kipande cha territoire ya Nyiragongo, iko na kipande cha territoire ya nani ya Masisi. Na hivi wako wanakaribia waende Lubero. Kwa sababu gani? Kwa sababu walipata Ya ndani iliyoenda kuwatafuta walikuwa Arme na Felix. Na kama sasa tunasema juu ya vyama, je, sasa kama tunafuata tu jina ya chama UDPS, Union pour la démocratie et le progrès social, hiyo ndio progrès walituletea? Hiyo ndio demokrasi? Hiyo ndio social walituletea? Hapana. Sisi kwa SD, unajua kama uko mtoto wa Uvira, mimi Maungano Kiyoka Maki nilipigwa mabomu hapa mara ngapi? Wakati Azarias, government ya Congo inamtumana Azarias akiwa ministre wa decentralisation, inampatia ordre de mission, inampatia pesa, wanaenda kushimika commune ya Minembwe. Sasa wanashimika commune ya Minembwe, Wanyarwanda waliopewa commune ya Minembwe wanasema tumepewa na government ya Congo.
Wanyarwanda?
Sikiliza, nisikilize nimalize, utajibu baadaye. Wanyarwanda waliopewa commune ya Minembwe wanasema tumepewa na government ya Congo. Wakongomani wanasema hapana, hawa watu wanatuibia, huku sio kwao. Sasa inaleta vita. Utasema nani mlozi? Nani anachonganisha watu kama sio government ya Congo? Umenielewa? Ni kusema ya kwamba hizi parti tusifate jina ya parti, hapana. Na sisi tulikuwa tuko tunasema hayo yote, tulikuwa tuko tunadenonse hayo yote. Uliuliza tuishafanya nini? Kingine tuishafanya. Wakati nani Felix ameibia na Kabila na Kagame, wanamchia yeye Felix hapo madarakani. Tulisema President Fayulu alikuwa wazi akasema mimi niko Mkristo na wewe Felix nimekusamehe, lakini kwa sababu ninakuwa na uchungu wa nchi yangu, ninakuomba tufanye reforme institutionnelle. Na hii reforme ninakujulisha ya kwamba arme yetu iko infiltrée, polisi yetu iko infiltrée, tunakuwa na structure za mingi na institution za mingi zenye ziko infiltré, renseignement iko infiltré. Kwa hiyo ninakuomba tufanye reforme ya ma institution zote kusudi sasa twende kuchaguzi uliokuwa mzuri. Si walikatala, si tuliwaacha? Aliunda Union Sacrée. Union Sacrée imeleta matunda gani? Leo sasa tuko wapi? Baada sasa ya kupana nchi kwa rafiki zake, sasa anaanza lalamika, oh, Kagame anatusumbua. Kagame hatusumbui, anayetusumbua ni panya ya ndani iliyoenda kumtafuta panya ya nje. Kwa hiyo cha kwanza cha parti politique kwanza ni uzalendo, ni mutu, ni patriotisme, ni kupenda nchi. Hata nikiwa mfanya siasa, kama Felix anajenga barabara yetu ya Uvira, nitasema hakujenga barabara, nitapiga mikono kwa sababu amejenga ndani ya nchi. Wakati wa gouverneur Chishambo, si walitupatia, tulikuwa na même projet ya Nord Kivu ya kutoka ku Grande Barrière hadi ku BDGL. C'était le même projet ambayo Chishambo na mwingine na Wakongomani walikuwa nayo kujenga nani barabara kutoka ku frontiere mpaka Kalundu. Walifanya nini? Si waliiba franga zote, lakini wako ndani ya vyama. Cha kwanza ni kupenda nchi. Mzee alisema pale Théo Ngwabidje ambaye ni msaliti, ameiba province, ameua province. Alikuwa sijui kama iko mu AFDC, anatoka anaingia sasa mu sijui mu parti UDPS, na wanasema no, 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 huyu ni mtu mzuri. Parti za Kongo inakuwa kama vile tunazisema ni blanchisserie, sijui kwa Kiswahili ni nini, naweza sema tena ni savonnerie. Kwa Swahili yangu ya hapa Uvira au ya Kiliba, kwa sababu mimi niko mtoto wa Kiliba, iko kifweve, ni sabuni ya kusafisha.
Naam, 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 tumeze, tumeze mate kidogo.
Hata ukuwe mtenda mabaya namna gani, ukishaingia ndani ya ile parti watakusafisha. Asante.
Umeongea sana, umefuata watu wa Fayulu bwana. Haya, nipatie kwanza nafasi.
Mimi siko mtu wa Fayulu, niko Mkongomani.
Naam, asante.
Asante.
Mtu wa Fayulu kwa kuwa Fayulu ni kiongozi wa kwako. Tuje kwako Justin Biatanga, umemfuata kiongozi wa SCD. Kama una mawili ya kuchambua kwa mazungumzo yake kwenye nukta ya kuuliza kwamba vyama vya kisiasa vimeshafanya nini kwa sasa kwa ajili ya usalama, maendeleo na siasa za nchi, kabla ya kuingia kwenye pointi nyingine na kumpatia nafasi mchambuzi wetu. Karibu.
Asante Bwana Thompson Unji, tena nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kukanusha kidogo aliyozungumza ndugu yangu wa SD. Ni kwamba kuna mengi yanayopitika kwenye siasa Na nilitaka ndugu watazamaji waweze kujua kwamba chama kwa kuweza kusema kilete mabadiliko, kulikuwa swali ulikuwa namuuliza nyinyi mmefanya nini sasa hivi, ni kwamba kile chama lazima kiweze kupewa nafasi ya kuongoza nchi. Wakipewa nafasi ya kuongoza nchi watakuwa na vitu vingi vya kuweza kubadilisha, lakini wakati wako bado kwa opposition wanajaribu kusema maneno wanayosema hayatabadili yoyote isipokuwa yule mwenyekiti ambaye anaongoza nchi wakati huo, kama ana akili timamu atachukua yale madogo anayopata kwenye opposition na kuweza kubadilisha kwamba hapa kweli tumekosea na hapa hatujakosea. Amezungumza mengi swala la kusema kwamba tumeingilia na Wanyarwanda kwa muda mrefu. Nafikiri nani mwenyekiti wa UNC wakati alikuwa kwenye parlema alikataa akasema kwamba Wanyarwanda wasiingizwe, alifukuzwa akatiwa pembeni kwa sababu kulikuwa mpango fulani ulikuwa umepangwa pengine wa balkanization tuseme, ambao tunaweza kuwa na deba nyingine siku nyingine tukayazungumzia. Nitarudi kidogo tena kwenye chama. Chama cha Kuzine kinafikiria nini na kina malengo gani? Kwa sababu ndo chama tunachokitetea, tunajua malengo yake. Ukitaka kujua hii bike lazima, au kuiuzisha lazima ujue mwanzo mpaka mwisho ndo unaweza ukauza vizuri. Ni kwamba chama cha Congrès pour l'Unité Souveraineté Nationale kinasema kitafanya chini juu na kuweza kutravailler pour le bien-être de la population congolaise. Alafu itakuwa mo expansion de la foi, kwa sababu watu hawana imani na vyama tena. Imani na vyama imekwisha. Vyama 761 anasema huyu anakuja, inakuwa ni la congolité, kila mtu anataka hiki anataka hiki, na watu hawana liberté d'expression. Nilikuwa natembea na gari saa 6 usiku, nakutana na polisi Uvira, wananiambia unakwenda wapi sasa hivi? Hauruhusiwi kutembea. Mimi nikasema hapa sijaona sehemu amesema kwamba watu wasitembee usiku, sijaiona. Na kadi yangu na kila kitu, mimi ni mwananchi na sijui kwa nini siruhusiwi kupita. Au hapana, tutamuita komanda. Namwambia komanda ndio nani na kwa nini muite komanda wakati mimi sijavunja loi, sheria ya nchi? Hivyo ni vitu vingi ambavyo chama cha Kuzini kinasema hapana, watu wananyanyasika sana, kuna vitu inabidi badilishwe. Alafu wanasema chama hiki kikipewa madaraka, tunaposema kikipewa madaraka ni kwamba kina sauvegarder la défense ya intégrité territoriale na développement économique, sababu hii ndio inasumbua watu. Je, watu kwa nini wana shida tunazokuwa? Kwa nini wale polisi wale wanajeshi wanasisitiza ni njaa? Pengine hawajapata mshahara kwa miaka miezi 6, miezi 3, wanalia tu hapa, wanazunguka.
Sijakukata kiongozi, mike bado iko, kamera ni ya kwako. Nikirejea katika kauli za Bwana Robert, amesema kwamba alikuwa akimkumbusha bwana wa ACD kwamba wewe unasema watu wanaenda kuchukua madaraka kwa wazungu, mbona kiongozi wenu alikuwa Uswisi huko? Na wewe unasema kwamba chama chenu kikipewa madaraka mpewe na nani? Na Felix Tshisekedi. Maana majuzi hapa alisema kwamba anatabiri kuandaa atakaye mgomboa kwa mwaka 2018.
Hapana.
Nitaandaa vizuri atakaye nigomboa kwa madaraka, ila natumaini napendekeza awe mwanamke atakaye nigomboa. Sasa unapoomba madaraka, mnaomba kwa Tshisekedi, kwa Uswisi, kwa Umoja wa Ulaya, kwa
Mimi nitakwenda tena kwa ndugu aliyozungumzia masuala ya kusema kwamba walikwenda kuomba madaraka kwa wazungu. Ni makosa makubwa sana. Madaraka ni ya wananchi. Wanaotoa madaraka kwa chama chochote ni wananchi, ndio wana uamuzi wa kuamua chama gani waende nacho. Hawa watu walikwenda kule Uswisi ni kwa sababu akili zao nao sio nzuri. Magufuli alivyochukua nchi alisema hatutaenda Uswisi, hatutaenda Ubelgiji, tutageuza Tanzania kuwa Ulaya ya Afrika. Kwa hiyo maswala yote ya Kongo yafanyiwe hapa hapa Kongo, sio kwenda kufanyia Uswisi. Ilikuwa ni makosa makubwa kwa wenyewe kwenda Uswisi kwa kuweza kuzungumzia maswala ya Kongo, kwa sababu maswala ya Kongo yanahusu Wakongomani, Wakongomani wenyewe wachukue decision. Ninavyosema, wakitupatia madaraka, nasema ni Wakongomani wanatupa dhamana, kwa sababu madaraka ni dhamana. Hata kama ukiwa mwenyekiti wa chama ni dhamana umepewa, unaweza kuondolewa pale. Lakini Wakongomani akishapewa cheo, ndio maana unasikia Tshisekedi anasema nitawaletea. Yeye sio mtu wa kutuletea sisi, ni wananchi tuchague yule tunayempenda. Hiyo ndo demokrasi, ndo hiyo inayokwenda vizuri. Ni kwamba kama
kiongozi bora anaandaa mrisi.
unaweza ukamwandaa mlizi, lakini utasema kwamba mimi nitawachagulia, nitawateulia. Uchagui, sisi ndo tutachagua. Nitakwambia kwa nini sisi katika chama cha Kuzini tumeunda kamati ya wazee. Kamati ya wazee ndio inateua katika wale watu mnaona nani anaweza kaendesha chama.
Na ndo hivyo wenzetu wanavyokwenda, sio yeye ataandaa, yeye kama nani, yeye ni kama mtu mwingine na amepewa zamana pale. Kwa hiyo kama ingekuwa kwamba kuna kamati la wazee, hata Tshisekedi angeweza kuondolewa wakati anafanya makosa. Na ndio maana inabidi kuwe kamati za wazee za kuweza kuamua kwamba huyu anaweza akafanya hiki na huyu anaweza akafanya hiki. Sio kila mtu kwa sababu shampa anakuwa autorite morale, basi yeye ndo Mungu sasa anadecide anavyotaka. Na utaona sasa hivi mikataba mingi tunayo sign, utaona kwamba Tshisekedi mwenyewe ana sign mikataba, utafikiri pengine kama anao shauri. Kuna mikataba mingine huwezi kusign, mikataba mingine utasema ngoja nikaisome alafu nitaisign kuliko kuisign. Una sign alafu baadaye unakuja kugeuka ile mkataba ulio sign. Ni makosa makubwa sana, ndio imeingiza nchi sasa hivi kwenye hatari. Nitaenda kwenye chama chetu. Chama kika create, tukasema kwamba si ideology yetu ni kwamba paix et développement pour tous. Ni kwamba mkitaka kufanya nchi iendelee lazima kuwe amani. Na mkitaka kwamba wananchi wapate rutuba ya nchi yao lazima mfanye development. Mtaifanyaje? Ni kutokana kwamba kuna amani. Kukiwa na amani mtapata kazi, kukiwa na amani mtatengeneza mabarabara, kukiwa na amani mtatengeneza mahospitali, mtatengeneza kila kitu. Kwa hiyo watu watapata ile opportunity ya kuweza kufanya kila kitu. Alafu tukasema kwamba kuna vitu vingi vinavyopitika kwenye nchi ambayo wananchi, kama alivyosema ndugu yangu, wengine wananchi wa China hawezi kujua. Kuna vitu vinapitika kwenye level ya juu, lakini wananchi lazima wawe wanapewa taarifa kwamba bunge limeamua hivi, bunge limeamua hivi, kuweza, kwa sababu wale wanaokwenda pale, wale wenyekiti wa vyama au sio wenyekiti wa vyama ambao wanakwenda ni wabunge. Wabunge wanarepresente peuple. Kwa hiyo wanavyokwenda pale kutetea, wanatetea peuple. Mais ce qui se passe au Congo, wabunge wanakwenda pale wanasinzia kwenye bunge, hawajui hata kumezungumzwa kitu gani. Wakishapata PDM wanajua tumepata, kwa hiyo wanakwenda. Kwa hiyo wabunge wawe nakwenda pale kama représentant du peuple, na wakiwa na nani na congé parlementaire warudi kwao. Aje Buvira akae hapa na Bavira aongee nao, arudi Ubembe aongee kule na bandugu yake, mwingine aende kama ni Nord Kivu, kama ni sehemu gani, kama akae na bandugu yake baweze kumwambia matatizo ya wao kwao, ili ayapeleke ku parlement na parlement iweze kuchukua decision ya kuweza kubadilisha na kuleta maendeleo kwao. Lakini hivi haifanyiki kwa sababu kikitumwa pesa Bukavu, hakuna mtu mwenyewe kujua pesa zimekuja ngapi, zinaliwa hapa hapa Bukavu, zinafika hapa, hakuna barabara zinavyosema zinapita hapa. Hawa watu wengine hata wanani wa arme au mapolisi wengine walipwe. Nimeongea na mtu mmoja Kokini, anasema niko na miezi mitatu huku sijalipwa pesa yangu na sijui nitaishi. Ye, huyu atakuwa na morale ya kufanya? Kwa hiyo zamana niliyosema ni zamana ambayo tunapewa na wananchi wa Kongomani. Sio kwamba tunapewa zamana na Marekani wa sijui nini. Mimi si kabisa sifikiri hivyo. Nafikiria ni wananchi. Na hivi utakwambia kitu kimoja Bwana Thompson Unji, mtangazaji, ni kwamba kama balkanisation ya Kongo sasa hivi haifanyiki ni kwa sababu wakongomani wamesimama tete wakasema hapana, bora tuwe wote. Sio Ulaya. Ulaya hawezi kusema. Kama Macron ameanza kuja kusema ni kwa sababu ameona kwamba kuna kitu kinatokea huko. Kwa hiyo ngoja niende nijaribu kusema, nitafute tena kusaini na watasaini nyingine makaratasi tena kesho kwamba 1 + 4, 1 + 8. Utaona tuko tunazungumzia kama masuala ya kisiasa sasa hivi, utaona yatatokea kwa sababu anaanza kuona pengine hii itanisaidia, pengine itanisaidia kubaki kwenye madaraka. Madaraka ni zamana, na kila mtu yote anaweza kuwa rais wa nchi hii, kila mtu yote anaweza kuongoza nchi hii na akasikiliza matakwa ya wananchi, kwa sababu wananchi ndio wana make decision kwenye nchi yao.
Naam. Shukrani mpenzi mtazamaji, tunaelekea ukingoni. Nije kwako Byiringiro Robert, kabla ya kwenda kwenye swali letu la mwisho la kipi kifanyike ili vyama vya kisiasa vibaki kabisa kwenye mstari na kwenye msimamo. Hiyo ndio itakuwa pointi yetu ya mwisho, lakini nirejee kwanza kwako. Umefuata waalikwa wenzako kwenye nukta ya vyama vya kisiasa vimeshafanya nini vitu vizuri kwa ajili ya usalama, maendeleo na siasa za nchi. Karibu.
Asante sana bwana mpasha habari. Ndaanzia kwa ndugu yangu mwenye kushoto ambaye ni wa chama cha UCD. Kama discours ambaye anaendelea hotuba anaihutubia hapa mbele ya umati, kama ndiyo ambayo imo ndani ya sheria zake za chama cha UCD, nawaza hawana bahati ya kuweza kufaulu kwa uchaguzi na kuongoza nchi, kwa sababu nimesikia ndani ya kauli zote alizozitamka ni kauli za kwenda akikata, akibagua, akibagua na akisema ya kwamba hakuna Minembwe ni nafasi. Azarias wakati alikuwa rais, alikuwa akiwa waziri wa mambo ya udongo, Eti amepewa pesa kwenda kutia komine ya Minembwe kwa faida ya Wanyarwanda.
Ya udongo. Komine,
Akiendelea hivyo hana bahati, hatapewa bahati. Sijui, mimi nasema kama vile mtafiti na mchambuzi.
kwa maana bahati wanaoipana ni wanani?
Wanaopana bahati ni raia, umma la Wakongomani ambao linataabika muda mrefu, kwa sababu amesema yeye ni mzaliwa wa Kiliba.
Kiliba.
Naweza nikaswali mbele niendelee.
Mswali uko hapa live.
Kiliba ni ndani ya sheferi gani? Kiliba inaweza kuwa ndani ya sheferi.
Anakuuliza.
Nauliza bwana wa ACD, Kiliba ni sheferi ya wanani?
Asante sana. Nimeshajitambulisha, mimi ni Maungano Kihyoka Maki, na ninaposema maneno ninayasema wazi bila uoga wowote. Na nilipokuwa Kinshasa nilikuwa dayari nikiwatafuta kusudi tupane yale maneno na niliyaweka wazi. Kiliba iko mu cité ya Kiliba Kagando, haiko msheferi, iko mu cité ya Kiliba Kagando.
Naam, umeshajibu, endelea.
Nawaza hiyo akisema ametafuta watu kusudi wazungumzo, mimi kwa ngambo yangu kama mtafiti anakosea. Kwa sababu gani amekosea? Ni kwa sababu hapendi kusema uwazi. Ni hivyo sasa wafanyasiasa wanakimbia ndani kutubeba sisi raia ili waweze kukwepa. Kiliba wakati imewekwa site, nawaza ni wakati kumepewa makomine hii mapya yenyewe haikuweza kutoka kwa hiyo ordonnance yenyewe imetoka kwa rais mpya mwenyewe tunao kwa muda huu.
Hapana.
Mimi naendelea nimeweza kuswali, kisha kuswali wewe utaendelea na wewe kujifasiria.
Ngoja amalize kuongea.
Kwa sababu watu wakikimbilia kwenye madaraka kwa Kongo, sisi tulishitambua ya kwamba kusudi upate kura ya walio wengi umma, ni lazima ulete namna gani ya kutengana ili uweze kufurahisha fikra za wengi, lakini usitende mambo mengi. Lakini kinachohitajika kwetu sisi kama wanaofuata namna gani wafanyasiasa wanavyoundiwa, ni lazima uweze kutimiza malengo na matakwa ya umma la Wakongomani. Sisi Wakongomani tuko tunaweza tunasumbuliwa, tunatumikishwa na wafanyasiasa. Mfanyasiasa kisha kiingia kwenye madaraka anajitajirisha binafsi, lakini wale umma hawatajiriki kwa faida, ili wao ndio wanasumbuliwa. Amesema ya kwamba ana wengi amepigwa mabomu Kinshasa, wamefanya maandamano wakapigwa mabomu, wengi wamekufa na wengine wamekatwa miguu juu ya mabomu, juu ya kuandamana. Nawaza ndani ya katiba ya Kongo ambaye amesema kwamba ndiye inaongoza nchi, mna sheria na kipengele kinachosema ya kwamba mtu akitaka kuandamana lazima aandike kibarua mbele ya siku fulani na baadaye akubaliwe, kisha kukubaliwa asindikizwe na walinzi kama vile nasema polisi, wa garde civile, waweze kuwaongoza kwa maandamano mpaka wapeleke kibarua na malalamiko yao mahali panapohitajika. Lakini wakati unaingia kwa njia isiyo halali, ni lazima pale umeisha kukiuka katiba na sheria zenyewe ziko ndani ya katiba. Mimi nikisema hayo kwa utafiti, niko naendelea kufuata ndugu yangu mzee wa baraza ambaye ina chama yake ni hapa, nimeisikia karibu karibu. Watu wakifanya ufafanuzi na kuchambua, kuna vyama ambavyo vinastahili kuweza kuunga chama chenye kiko kwa utawala, kinasaidia, kinakosoa. Lakini kuna vyama vingine niko nasikia ni lazima vile vyama vingefutiwa, vinafutiwa, vinatoka kwenye orodha ya vyama ambavyo vinaunda Kongo, kwa sababu wanaleta ubaguzi wa watu, wanaleta kutenganisha kwa watu. Mimi nikiketi pamoja na Kioka pamoja hapa, tutaambiana ukweli, lakini sasa hiyo ukweli hata irudisha kwa umma ambayo ananiwakilisha hapa, kama ni mzaliwa wa Kiliba. Mimi wakati wananipatia niende kufanya restitution, sitarudia mahali nimetoka, inabaki kwangu, inabaki kwake. Wakati tunaonesha udhaifu wake, hatarudisha ile udhaifu kwenda kuionyesha umma, ila tutaendelea kuwalamusha kusema ya kwamba chama chetu kilishinda uchaguzi, lakini tumeibiwa kura, lazima tuandamane. Sheria iko, ukiandamana unakiuka sheria tayari.
Mazuri gani ambayo vyama vya kisiasa, mazuri ambayo umeona, na kama hakuna mazuri, mabaya gani ambayo unaona vyama, wingi wa vyama nchini mwenu DRC unafanya kwa usalama, siasa na maendeleo? Japokuwa kwamba wanaweza lalamika ACD, wanaweza lalamika kwamba sisi ndo tumepewa utawala, sisi utawala ni wetu, wanaweza kusema hili na lile, wanaweza kuwa na mabaya, wanaweza, ila pengine kuna mazuri kadhaa walioyafanya vyama vyote kwa ujumla. Wingi wa hivi vyama, unaona wewe Robert umesaidia nini raia wa Kongo?
Mimi nimesema ya kwamba wingi umeharibisha vingi, lakini kuna kimoja ambacho tumeweza kusaidia. Umeelimisha watu kujua kufuata chama na kutofuata chama. Hiyo ndio uzuri, kwa sababu wamejitetea kwa kila ngambo, kila chama inajitetea. Tayari Wakongomani kwa muda huu ambao tumesumbuliwa na vyama na watu, tumeisha kuerevuka kufuatana na vyama.
Mtu kwa leo hatafuata tu jina ya chama au mtu.
Shabash Shabash Robert, na dakika moja, dakika moja, maana muda unaanza kwenda.
Naendelea sasa kwa kuongeza sasa ile vibaya ambavyo imeleta migawanyiko kwa Wakongomani. Kama mimi sio wa chama cha ACD, ni lazima nisumbuliwe na wa ACD. Nikiwa chama cha PPRD nisumbuliwe na chama cha UDPS. Nikiwa wa UDPS nisumbuliwe na chama cha Cuisine. Hiyo yote inaleta kutengana kwa Wakongomani. Hiyo ndio maafa. Inaweza kuwa na pointi 1, 2, 3, 4, 10 na zaidi na mamia. Lakini kizuri tu ninafurahia vyama ni kwa sababu vimeweza kuelimisha Wakongomani kujua ukweli wa mambo. Lakini naweza nikaipatie marekomendation mimi. Kama vile ACD imesema ya kwamba
Hatujafika hapo, ndio point yetu ya mwisho.
asante sana. Narudia na sitasahau kwa sababu nilikuwa nayo ndani ya mawazo kwa kukitaya, kwa sababu ningekuwa nimepewa muda ningekitaya, lakini kwa hivyo kwa sababu tunasubiri na kinacho kukupatia wewe, wakati wananiswali neno ni lazima nijibu kwa swali lile nimeuliziwa.
Utasahau ndio point, ndio tunakoenda sasa. Naam.
Nisiulize, usiniulize kisha nijibu yenye haukuniuliza, ili itaponda muda bure, inatupotezea wakati. Unaniswali jibu, unaniswali na mimi ni lazima nitafute jibu kwa haraka. Asante bwana mpasha habari.
Vizuri, Byiringiro Robert. Mpenzi mtazamaji, tunaelekea ukingoni kabisa, tumeanza kutua merikebu baba imeanza kuingia bandarini kuegesha. Haya, natumai mko wengi kabisa katika kona zote nne za ulimwengu mkiendelea kufuata mjadala huu, mnasema kwamba kwa kweli mjadala mzuri. Namba zetu za simu ni alama ya kujumulisha 243 85 270 44 44. Unaweza kuacha ujumbe wako wa sauti, unaweza kuacha ujumbe wako wa maandishi na tutaufanyia kazi. Hatutokosa kuwashukuru watazamaji wetu wa Bukoba, watazamaji wetu wa Dodoma, watazamaji wetu wa Unguja, Pemba, Tanzania, huko hata Dar es Salaam. Tumepata jumbe zenu tunazishughulikia. Hata hivyo, watazamaji wetu wa Nairobi, Kenya, ambao wametuandikia na bado tunaendelea kujitahidi ili mapendekezo yenu tupate kuyajibu vilivyo. Vivyo hivyo kuna watazamaji wetu wa Marekani na wao ambao wametuandikia ili mambo na kazi zetu ziende vizuri. Ni hatua kwa hatua. Tumeanza kazi zetu rasmi mwezi wa pili, na sisi ni kama bado tuna mwezi mmoja na kidogo, bado tuko TV changa, tunaenda hatua kwa hatua. Nije upande wako kiongozi Justin Biatanga, tunafika mwisho wa kipindi chetu. Vyama vya kisiasa vifanye nini ili vipate kuridhisha wananchi na kukosoa chama kilichopo madarakani? Karibu.
Asante Bwana Thompson Unji. Kwanza nishukuru kwa kunikaribisha kwenye studio yenu. Ninaweza nikasema kwanza mwanzoni kabla ya kujibia swali hilo ni kwamba watu wote waende wakajienrôler, wale ambao bado hawajajienrôler, kwa sababu wakijienrôler ndio itakuwa pouvoir yao, pouvoir ya peuple ya kuweza kubadilisha hayo wanayoyataka wenyewe. Lakini kama ukujienrôler, ina maana hauna droit ya kuweza kuvoter, na kuvoter ni droit yao, waweze kujua hivyo. Sasa kwa kurudia kwenye swali lako ndugu mtangazaji, ni kwamba kweli vyama ni vingi sana, kweli ni vyama ni vingi sana, na serikali ilikuwa inabidi ikae chini iweze kuchunguza vyama hivyo. Mimi kwanza nashukuru kwa kitu kimoja kimetokea, kile cha kusema wawe na ma platform waweze kuwa kujiunga vyama fulani, viwe viwili, viwe vitatu, viwe vinne. Kitu ambacho watu inabidi wafahamu ni kwamba vyama haviwezi kujiunga kama hamna mlengo mmoja. Ina maana utakwenda kwenye chama cha UDPS, utaenda kwenye chama cha ESD kama unajua mna mlengo mmoja, mnayozungumza ni mamoja, mtakayoyafanya ni mamoja, platform yenu ni moja. Lakini sasa hivi watu wengi au vyama vingi vinajiunga kwenye vyama vingine kutokana na mlo, kutokana na tumbu zao. Twende huku ndo tutapata hela za kufanya deputation, twende huku ndo tutapata hela za kuweza kutusaidia. Utakutana chama cha Kuzine, mpaka sasa hivi hatujawa kwenye hizo magroupement zao, kutokana kwamba tunaona vyama vingi havina mlengo wa kuweza kutetea wananchi. Tukienda sisi kwenye Kuzine, iko na préparer gouvernement du peuple pour le peuple et au service du peuple. Ina maana wananchi ndo watakuwa na chukua madecision kwenye kila kitu. Ina maana kuanza chini, wanasema kila siku ukitaka kupanda mti lazima uanze kwenye mashina. Ina maana kule kwa mabazi, kwenye mashina kule, wale wazee wale Manchi zingine tofauti, hata Afrika unakutana kuna wanyumba kumi, wale nyumba kumi wanachukua decision na wanawaambia hapa kwetu kwa tunafikiria hivi hivi ingeweza kuleta maendeleo kwetu. Je, Kongo tunafanya hivyo? Kongo vitu vyote vinafanyika Kinshasa. Kinshasa ndo ina nome, Kinshasa ndo inafanya hivi. Wakati wanatutumia mtu huku hajui hata matatizo ya watu hapa. Mnavyomleta yeye ndo anakuja kuongeza matatizo mengi sana. Na ndio maana Kuzina kusema vyama vikipunguzwa itakuwa ni swala nzuri. Na kweli Kuzine ikiweza kupatwa ile nafasi ya kuweza kupewa madaraka, ya kwanza itakaza kuanza ni kushughulikia vyama, kwamba vyama hivi ni vingi sana, lazima vyama hivi vipunguzwe, lazima vyama vyote viweze kuchukuliwa hatua na kuweza kujua ni vyama vingapi vinaweza kubaki. Sio lazima tuwe na vyama 761 au 780. Tukiwa na vyama vitatu, vinne, vitano vinaweza vikaongeza vyama hichi. Watu watadharau. Kuzine tulikuwa hatujui Congrès pour l'Unité Internationale, lakini tutaona Malema South Africa ilikuwa ni chama changa tu kilianza na ikaja na malengo mazuri ya kuweza kusaidia wananchi. Sasa hivi wako kwenye madaraka. Kwa hiyo vyama vyote ambavyo vipo ni kwamba kuna chama, kila mtu, kila chama kina projet. Kuna vyama vingine havina hata projet de société, na wanavyowekwa kwenye madaraka hawajui hata wataanzia wapi, watafikia wapi. Kwa hiyo cha kwanza, hata mtu akikuita kwenye chama, na hii inaelimisha Wakongomani wote wa ndugu zangu, ni kwamba tizama kwanza stati ya chama inasemaje, tizama projet de société yao inasemaje, wana kitu gani au malengo gani wanapanga kukuweza kuwasaidieni mtakavyowachagua. Sio kuwachagua tu wanakuja kama wanavyosema siku hizi baye susu, mnakuja mnachaguliwa, baada ya kuchaguliwa kila mtu anakimbia, hamtawaona tena mpaka miaka mingine. Kwa hiyo cha kwanza ni kupunguza vyama, tukipewa zamana. Zamana na nani? Na wananchi, kwa sababu wananchi ndio wenye kuchagua. Cha pili ni kuweza kujua kwamba inakuwaje vyama hivi ambavyo vipo hapo katika opposition yao, inabidi wapewe nguvu zao kama opposition waweze kufanya kazi zao. Usiwaziwie tena kama opposition kusema nyinyi opposition tunaanza kuwafunga, kwa sababu wakiwa wanasema yale matatizo ya nchi yatasaidia chama tawala kuweza kujua hapa tunakosa, hapa tutafanya kitu gani, hapa tutabadilisha kitu gani. Kwa hiyo hiyo ni swala la pili la kuweza kwenda katika masuala ya madaraka, na watu wawe na umoja. Kumbuka, mkiwa na umoja, umoja ni nguvu. Kama sasa hivi tunasema tuko na agression kutoka Rwanda kwa sababu tuko na umoja, basi iwe Martin Fayulu, iwe chama cha Kuzine, sisi wote tunasimama njia moja kwa kutetea taifa. Hatuendi kila mtu kwake kwa sababu tuko opposition au fulani yuko opposition, kwamba tuache Kongo iende au Kongo hiyo iwe divise au waweze kufanya balkanization. Kwamba kwa wakati wa vita sisi wote tunajiunga na Tshisekedi, tunasema hapana, leo tunapigana vita kwanza, tukishamaliza vita ndio tunaanza matatizo yetu sisi ya opposition. Nafikiri hilo tukifanya hivyo, vyama vya Kongo vikipunguzwa na vyama vya Kongo vikianza kuelewa kwamba nchi hiyo ni ya kwao wote, waweze kutumikia nchi, waache wizi, kwa sababu wizi ni mwingi, iwe kwenye serikali, iwe kwa watu wengine, wanategemea tumbo zao, waweze kufikiria kutumikia taifa, kutumikia wananchi.
Rais Tshisekedi anapenda sana hii TV yetu na anaifuatilia, anakuwa na watafsiri, anakuwa anamtafsiria. Unamwambia nini?
Nitamueleza Rais Tshisekedi kwamba huu ni wakati wa kuweza kuungana na Wakongomani wote kwa kuweza kuokoa nchi, kwa sababu nchi iko sehemu mbaya. Nitatoa ushauri wangu tena, sio kuweza kusaini karatasi zote zinazoonekana mezani. Ni vema kuleta zile karatasi kuweza kuzisoma na kuweza kuzifanyia kazi kabla ya kusaini. Najua kuna mengi yanayotokea sasa hivi. Afrika Mashariki sasa hivi imeingia Kongo, tulijiunga tukawa nao, lakini je, tuko pamoja nao? Kwa nini sasa hivi kuna uwezekano watu wakishika sehemu, M23 ikishika sehemu, wanapewa sehemu inapewa Afrique de l'Ouest kwamba waweze kusimamia hiyo sehemu. Kwa nini Afrique de l'Est?
Afrique de l'Est.
Kwa nini wasipewe Wakongomani wasimamie hiyo sehemu? Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimetengenezwa ambao sisi hatuwezi kujua kwa sababu hatuko ndani, lakini ilikuwa inabidi afungue macho na aweze kujua anaenda na wakina nani, kwa sababu nchi hii ni ya Wakongomani na itabaki kuwa ya Wakongomani, na aweze kuwa nao bega kwa bega kwa kuweza kutatua matatizo ya nchi na kuweza kurudisha sovereignty ya nchi mikononi mwa wananchi Kongo.
Asante sana Mheshimiwa Rais, ukiwa mtazamaji wetu umepata ujumbe kutoka Kuzini. Nije upande wa mchambuzi, vyama vya kisiasa vifanye nini kwa kubaki kwenye msimamo mzuri utakaosaidia nchi na wananchi na kusaidia hata chama tawala?
Asante sana kwa kuweza kunipa swali hiyo, au kama vile nipande kama vile wazo au pendekezo langu au recommendation. Watu wakiungana hakuna kinaweza kuwatenga.
Hatuwezi kulaumu fulani kwa kufuatana na sura yake ya kusema ya kwamba anaweza kashindwe na uongozi. Walioiba Kongo tukikuta wenyewe iko ndani ya jela, utakuta ni wengi sio Wanyarwanda ambao wameiba Kongo. Nimesikia amesema Wakongomani wamepewa, mtu wa chama chetu cha ACD amesema ya kwamba kuna wengi wamepewa pesa kusudi watengeneze barabara, ila wameiba. Sijui kama kuna Mnyarwanda ambaye ameiba kapeleka Rwanda. Hiyo sisi tumeisha kujisikia tu ndani muasi ni Mnyarwanda. Lakini muasi sio Mnyarwanda tu. Wakati rais anapoingia madarakani ni lazima aweze kutafuta namna gani ya uhusiano na nchi jirani. Nimemuona Katumbi wakati moja alikuwa amezuiliwa kutoingia ndani ya nchi, lakini wakati ameruhusiwa, safari ya kwanza ameifanya ni Rwanda. Lakini leo yuko na wafuasi wengi wa kusema kwamba mchague. Wakati alienda Rwanda ameenda kufanya nini? Hatujui wenyewe walienda kusaini. Kama mtu anatafuta uhusiano bora na wengine, ni lazima uweze kuwa na uhusiano na nchi jirani. Cha pili, kushuka, unashusha madaraka kwenye umma na Wakongomani, ni lazima uweze kukupa nguvu. Hao ndio wana nguvu ya kuweza kuingiza adui, hao tena ndio wana nguvu ya kuweza kuzuia adui. Wakati unawaponda na wasimama kwenye kichwa, hauoni umuhimu wao, wao watakuharibishia mambo. Ni lazima vyama viweze kuungana. Hakuna gisi hawezi kuwa na societe, projet de societe pamoja, kwa sababu wote wanapenda kuongoza Kongo na wanapenda kutumikia Wakongomani, wanapenda kutumikia nchi. Sasa kwa nini hawezi waketi kwa meza mazungumzo ili watafute mwelekeo mzuri ili waweze kufaulu kwa chochote kile kinachohitajika? Kilimo, barabara, masomo, unganga, kila kitu chote kinaweza kikapatikana kufuatana wakati wanaketi pamoja. Wote wakiwa na projet de societe, hata mtu kana wania madaraka yake anapenda atakuwa mabadiliko hivi, lakini wakiwa pamoja wana malengo mamoja wote. Kwanza ni kutafuta madaraka, pili ni kutumikia umma. Sijui mwenyewe anapenda kutumikia nje ya nchi, wote ni ndani ya nchi. Lakini tu ubaguzi wa Wakongomani ambao uko ndani ndio umeweza kuwageuza Wakongomani kuwa maskini. Wakisema tu fulani ana sura fulani wanamchanganya. Tuna kiongozi ambaye ni waziri wa kwanza amezaliwa huko na waza Ufaransa, akakomalia Ufaransa, akasomea Ufaransa, lakini kwa leo ndiye waziri wa kwanza. Kwa nini anakubaliwa kama Mkongomani? C'est parce que hatujamsikia ma parole mbaya. Lakini wakati watu wa mashariki tu, wao vita vyote vinatoka ni mashariki. Mashariki tu walishaona sura tu ya Kongo ni mbaya kwa sababu imevamiwa na Rwanda. Kwa leo nimesikia chama cha Cuisine kimesema hawajui kwa sababu tumeungana kule kusudi wauje kutusaidia watu wa East Africa. Watu nawazia kwamba ni uhusiano wa maendeleo, ni uhusiano wa uchuruzi, ni uhusiano kama vingine watu wanajiunga pamoja. Kila nchi ina katiba yake, lakini wameungana kwa kusudi wafaidie umma la Wakongomani, umma la Rwanda, umma la Burundi na Tanzania nafasi zingine. Sawa hivi tuko Msadeki. Kwa nini Sadeki imeona tumevamiwa muda mrefu lakini haijakuja kutusaidia? Hiyo inamaanisha kwamba watu wakiwa pamoja wanakosoa neno la kuleta ubaguzi wataweza kufaulu. Hata nikisema kwa hiki chama ya M23,
Swali linakuja moja, Robert, nitakusaidia kidogo. Swali linakuja moja, ni madeba.
hii chama cha M, hii group,
Swali linakuja moja, kwa nini wale wakichukua ile nafasi inakuwa ville tampon inakuwa ya kwao? Kwa nini wakati sisi au nchi nyingine inaenda kusaidia sehemu, mkishachukua sehemu mnawapa wananchi sehemu yao? Na nafikiri hata AFDL ilivyokuja ndio hivyo, wachukua nafasi ale mnakwenda nafasi yenu. Kwa nini wenyewe wana create ile sehemu iwe ville tampon?
mimi nawazia kwa ngambo yangu kama mchambuzi, wakati kulikuwa kiongozi ambaye ni Lieutenant General kwa leo iko ndani korokoroni mwa huko Makala, Fi General Philemon Yav, ndiye alikuwa kamanda wa zone ya tatu ya kijeshi, akakamatwa ni msaliti. Kuna wengine walishakamatiwa wakaingiziwa ndani korokoroni. Sasa wakipata tena wale wamoja ambao nimesikia kiongozi wa mwakilishi wa ACD amesema kwamba jeshi liko infiltrate.
ECD.
Huko watu wangali wanapenda kutumia madaraka yao ili wajitajirishe. Iko na makamanda mengi ya kikongomani ambayo inatumika mule Nord Kivu ambao wanahusiana na muasi. Wakiwapana hiyo nafasi wataweza tena kuingiza yule muasi. Pengine kwa ngambo yangu nimewazia kwamba ndiyo sababu imetuma wakati panaonekana kwamba ni lazima warudie nyuma watie wale watu, ni kwa sababu wakongomani waanze kufikiria kwa nini hatuwezi kujitia pamoja ili tuweze kufaulu kwa nafasi ile, wakati muasi anaporudishwa nyuma sisi tuketi nafasi hiyo. Umeona hapa rais mstaafu Kabila amemfunga naye aitwa Bernard kwa koloneli hapa, akatolewa madaraka kwa sababu amesaliti nchi, akafungiwa kwenye prison centrale Makala. Rais alipoingia madaraka akapana msamaha kwa wafungwa wamoja wa siasa, akatoka. Wakati alipotaka kutoroka kwenda kwa M23, haiko Mnyarwanda ndiye alimtorokesha.
Ni Mkongomani, sitataja hapa kwa sababu mimi ngali mtafiti, siku moja ndamtaja. Amepitia kwa njia ya Brazzaville akaingia tena wapi? Kwa M23. Leo kuna artikle zao za kikundi chao kimeisha kumtia ndani tena madaraka.
Vyama vya kisiasa vifanye nini ili virudi kabisa kwenye msimamo?
Inamaanisha kwamba vyama vya kisiasa naweza kuvipana recommendation mbili. Ni lazima viungane vyenyewe viweze kufafanulia umma la Wakongomani. Nikisema hapa Uvira, waitane wote, waite watu waweze kuulizwa maswali pamoja. Pili, ni lazima waweze kuelewesha umma lao ambao wanaliwakilisha kusudi namna gani tuingie kwa umoja ili tufaulu kwa amani na umoja na maendeleo. Na tena waunge kwanza rais mkono, wamwambie kwanza tukosoe kwa hiki, hiki akitembea vizuri, hiki akitembea vizuri, kusudi tukue kuingia kwa uchaguzi tulishaona kwamba kuna sura ya vyama ambavyo vinahitaji kuwa pamoja.
Asante. Naam. Maungano Kiyoka Maki, katibu tendaji wa ACD. Ebane, nyinyi vyama vingine, ushauri wako kwa Kuzini, umeshasikia ushauri wa Kuzini kwako kwa vyama vingine, hata kwa rais, na wewe ushauri wako kwa vyama vingine, kipi kifanyike ili vyama virudi kabisa kwenye mstari wa malengo ya chama, na nini ushauri wako kwa rais wako Felix Tshisekedi?
Tshilombo sio rais wangu. Hapana.
Wewe umesema raia mkongomani na Kongo inaongozwa na Tshisekedi bwana.
Hapana. Ule ni mbandia, ule ni mtu ambaye ameibia Wakongomani, atakuwa rais wangu namna gani?
Naam, kipi kifanyike?
Usiseme maneno kama na yale.
Kipi kifanyike? Kipi kifanyike?
Nilitaka nitoe kwanza au correction kwa mambo fulani ambao wamesema. Mzee pale nitaka kumjulisha kwamba President Martin Fayulu Madidi hakwenda kutafuta mamlaka.
Presida wa nini? Fayulu wa nini? Wa ACD?
President mchaguliwa aliyechaguliwa na Wakongomani, ndugu, na unafahamu hivyo.
Naam.
Hatukwenda Geneve kwenda kutafuta madaraka, hapana. Ifo kujua ilikuwa ni mkontekst gani. Ujue kwamba ni wakati ambapo ndugu Moise Katumbi alikuwa yuko kifungoni na Joseph Kabila, na wakaona kwamba inabidi Wakongomani wote wenyewe wanagombea wenyewe, kama vile mzee amesema, wenyewe wanakuwa na nia moja kwa ajili ya nchi, wakutanane wote fasi moja, na ni hivyo walichagua nchi wakaenda Geneve.
Lakini tukikosoa kidogo hapo kwa faida ya mtazamaji, si kwamba alikuwa kifungoni, lakini alikuwa kizuizini, alikuwa amezuilika kuingia nchini.
Kukua
Kizuizini.
ni nini? Alikuwa amekataliwa kwamba asiingie nchini, si ni kufungwa ile, ni kifungo.
Naam. Endelea kiongozi.
Ndipo walideside kwamba wale wote ambao wanakuwa na mawazo mamoja kwa kusaidia Kongo waende wakutanane kwa ajili ya kumpiganisha Joseph Kabila, na ni hivyo walienda Geneve, si kwenda kutafuta madaraka. Aliyeenda tafuta madaraka ni Felix Tshilombo, wakati anatoka makubaliano ya wenzake, wanakubaliana na Kabila, wanakubaliana na Kagame, ambaye Kagame sasa anafanya materialization ya nia za wazungu nchini mwetu Kongo. Ndugu Robert amesema hapa, nafikiri sijasema vibaya. Alisema juu ya Kiliba. Mimi niko mtoto wa Kiliba, niko mtoto wa Kiliba, na Kiliba haikukuwa site ya Kiliba hapa jana, hapana. Ile huko nasema ni commune, ilikuwa commune rurale hapa kwa hii decret yenye ilikuwa depuis 2013, mena wakaimaterialize hapa mu 2019 wakati vile ya Uvira inakuwa vile. Mimi niko mtoto wa Kiliba niliyetoka Kiugama. Kiugama ikiwa ni notabilité ya groupement ya Lemera ndani ya collectivité de Bafuliru. Niko mshenzi wa huko. Huo ndio uwazi wangu kama unataka kunifahamu vizuri.
Vyama vifanye nini ili virudi kabisa kwenye?
Ni kusema wakati ninaposema ukweli sijamtukana mtu na sijavamia mtu. Nimempenda ndugu Robert jinsi alivyosema, sina ubaya na wewe, lakini nitakujulisha kwamba mimi nilisomea Rwanda. Nilifanya masters degree yangu kwa ULK, Université Libre de Kigali. Na wakati kulikuwa conference tarehe mwezi wa 8 mu 2002, James Kabarebe yeye mwenyewe mbele ya Azarias Ruberwa wakati wa RCD alikuwa iko nasema le Banyamulenge n'existe pas, ce sont des Rwandais opportunistes et complexés de nationalité.
Una sauti yake alivyosema hivyo?
Wakati nina sauti na nina maneno yake na nina kitabu.
Ukitaka uende usome kitabu kinachoandikwa Le Leadership Fuliru et le Développement Socio-Économique et Politique de la RDC, utapata yale maneno. La kakistocratie et la kakocratie du système politique, utapata yale. Ni kusema mtu anaposema ukweli, na ni hiyo ndio inakuwa ubaya wetu. Wakati mtu anasema ukweli, unaweka ukweli wazi, unakuwa adui wa watenda mabaya.
Kwa hiyo vyama vya kisiasa vifanye nini?
Vyama vya kisiasa, mwenzetu amesema hapa maneno ambayo vyama vya kisiasa vimeyafanya.
Tutue nani?
Jambo la kwanza ni ukabila. Ni vyama vya kisiasa ndivyo vimetuletea ukabila, ndivyo vimepanda ukabila, tribalism ndani ya Wakongomani. Leo tuna zaidi ya ile vyama nimesema 761. Ni kusema tunakuwa kabila 450. Kuna kabila linakuwa na vyama 10. Kuna kabila lenyewe linakuwa na vyama 5. Ni kusema sasa tunataka toka muukabila tunaenda hata mafamilia. Kila familia inakuwa na chama chake. Je, ni vile nchi itaongozwa? Hata vyama viwili, hata vyama vitatu vinaweza vikasaidia nchi inakuwa na maendeleo. Kutoa ile tribalism. Hivi vyama vingi ndiko kumekuwa wizi wa kuiba mali ya nchi. Mtu kama vile ninasema zaidi, mtu kama vile Corneille Nangaa, baada ya kuua watu milioni 80 ya watu, ameibia uchaguzi, anafanya accord politique juu tu ya kujiproteger. Ule si ni muuaji, lakini amefanya chama, unaona watu wako nyuma yake. Kuna vyama vinajulikana kwamba ni vyama saliti, na wale watu hawangelipaswa kuishi, wangelipaswa kutundikwa, wale watenda maovu wangelipaswa kutundikwa.
Kutundikwa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa nini?
Unajua kuna vitu ambavyo vinaomba kwanza kusahihisha ndani ya nchi yetu ili nchi yetu iongozwe vizuri.
Fayulu anajitangaza wazi kwamba ni rais ambaye hakutangazwa na tume huru ya uchaguzi. Mbona hilo alija Thompson?
Tamunyeke, nani Thompson Unji. Tuko kwenye mic hapa. Wewe ulimchagula Felix wewe? Tuko hapa sote. 1 2 3 4 5 6 7. Tukishafanya sondaji hapa, utakuta karibuni watu watano au wasita walimchagua President Martin Fayulu Madidi. Na dhamiri yako inakupiga waziwazi, unajua kwamba hukumchagua Felix, ulimchagua President Martin Fayulu Madidi.
Ujumbe wako kwa Rais Tshisekedi ni upi kutokana na swala la kipi kifanyike kwa Rais Tshisekedi, rais aliyopo madarakani?
Na wakongomani watu wanajua hivyo. Ujumbe wangu kwa nani?
Unamshauria nini yeye kama vile rais, kama vile kiongozi wa chama cha UDPS, afanye nini na yeye ili chama chake kipate kuongoka, kitumike kwa maslahi ya wananchi?
Maneno ambayo naweza kumwambia yeye Felix Tshilombo ni kusema ya kwamba dhamiri yake inamwambia kwamba yeye ndiye msaliti wa Kongo.
Kwa hiyo afanye nini?
Haya mambo tunayoyapitia leo ni yeye ndiye ameyaleta.
Kwa hiyo afanye nini?
Kwa hiyo cha kwanza ni kuomba msamaha kwa Wakongomani.
Cha pili,
Cha pili, tumeshampatia proposition nyingi sana ambazo angeliweza kuzifuata kama vile wazalendo na inasaidia nchi yetu.
kumbe
Unakumbuka kwamba hata kwa mwaka wa 2019 mwezi wa 11 tarehe 4 sisi tulifanya proposition ya kusema tufanye reforme institutionnelle, lakini walikataa. Ni hapo tunakuwa leo. Tulimwambia arme yetu iko infiltrée, polisi iko infiltrée, tufanye reforme institutionnelle kusudi nchi iongoke vizuri, lakini kwa sababu iko na retard mu reflexion, wako na retard mu planification, leo njo wanayaona sasa, na anakosa tufanye nini? Ameandaa hata huu uchaguzi, hii enrôlement. Leo enrôlement inakuwa ni ya kuuzisha hapa Uvira, karte inauzikana 5,000 ya Kongo, 10,000 ya Kongo. Kwa teritwari ya Fizi kuna nafasi wanauzisha carte d'électeur 10,000.
kosoa hilo alifahamiki na tume huru ya uchaguzi, na hata sisi tumefanya utafiti hatujakuta hilo.
Sikia, mimi niko nakuambia, ngoja sikiliza nikwambie.
Wanapouziana kuna bili, kuna faini, kuna faktiri watu wanapeana,
Sikia nikwambie, niko nakuambia yale maneno ambayo mimi nimepitia na ninayo wazi, na ukitaka nitakuonyesha watu wenyewe wametoa zile pesa.
wakapewa kitansi, wakapewa faktiri receipt.
Nimekuambia kwamba sasa unaenda uzia bandi atakupatia facture. Sasa unaenda uzia bandi atakupatia facture.
Kwa hiyo bandini nani hapo?
Wale wanauzisha carte d'électeur. Na nikusema haya yote ameyafanya, haya yote Felix ameyafanya ni kwa ajili ya kugandamiza nchi.
Naam. Kioka.
Kwa hiyo zamiri zake ni kumwambia kwamba Mambo haya mabaya anayoyafanya dhidi ya Kongo, ajue kwamba kabla hajafa Mungu atamhukumu na atamwadhibu, kwa sababu kunaisha kufa watu milioni ya Wakongomani ambao wamekufa na risasi, wamekufa na njaa kwa ajili ya njama zake mbaya alizozifanya dhidi ya Kongo yetu.
Asante Kioka, muda unakwenda. Shukran.
Tupende nchi yetu ya Kongo, wewe na mimi.
Shukran, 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 shukran. Muda wetu unarepa, ila angalau sekunde 20 kila mmoja, kama kuna jambo la nyongeza ambalo kiongozi labda umekuwa umesahau kwa kitu fulani, angalau sekunde 20 hivi, usiende zaidi sana.
Asante.
Huu ujumbe nitautuma kwa Wakongomani wote, ndugu Thompson Unjini, kwamba tuwe na umoja, tupendane. Vyama vya kisiasa, siasa ni siasa, mnavyokutana mnakuwa ndugu, msilete siasa mnaotoka inaanza kuleta uadui na kuweza kuwa na uhasama na wengine. Nitaomba ndugu
Tazamaji.
watazamaji kwamba tuko hapa kwa kuweza kuzungumzia masuala ya Kongo. Kongo ni yetu sisi, na nitaomba wanamemba wa Kuzine kwamba ni wakati wa kuweza kusimama imara, ni wakati wa kuweza kucreate mabazi, ni wakati wa kuzungumzia wengine, kuweza kuwaambia Kuzine ni nini, kuweza kuambia kitu gani kinaweza kufanyika, na kwa pamoja, umoja kwa pamoja tutafika. Na najua kwamba watazamaji wanaotizama kipindi hiki watafurahi, pengine kesho keshokutwa kuwe kipindi kingine cha kuweza kuzungumzia masolution na vitu gani vinaweza kufanyika kutokana na development surtout ya Kongo na Sud Kivu kwa ujumla. Asante.
Shukran. Robert, sekunde 20. Neno la nyongeza.
Asante sana bwana mpasha habari. Hawa wafanya siasa waendelee kupatanisha watu chini kwa chembe chembe, seme hiyo serili kwa chembe chembe. Ila tu naweza nikakosoe tena kwa kusema ya kwamba kiongozi alikuwahi kuongoza kwa nchi isiyo namna gani ya uwezo, kama vile amesema Jemadari James Kabarebe, amesema haki hiyo. Mimi namlaumu ndugu yangu kwa sababu amesema kamanda wa nchi nyingine amesema haki kwa nchi isiyo yake, na baadaye inaonekana kwamba akisema huku Kongo ni fasi ya Rwanda, ni Wanyarwanda, akisema hivyo ni lazima afuate kauli yake kusudi aweze kuitimiza. Ni lazima maneno yakiwa mabaya uweze kuyakosoa, sio kusema yatekeleze, kwa sababu akisema ya kwamba hakuna Wanyamulenge mahali wanapoishi, hapa kunaanza kusemekana maneno yanaendelewa na M23 ikisema ya kwamba wanapenda kurudisha nafasi ambayo imepelekwa na Wabelgiji. Stadiri hiyo inaonyesha kwamba nayo ni kweli, lakini kumbe si kweli. Imesema ya kwamba watapeleka Sud Kivu na Nord Kivu, na waza ndio maneno yenyewe yamepitika huko Nord Kivu. Mwache kufuata maneno ya marezo sosio, mfanye maneno ya ukweli. Tutafute namna gani kwanza, kutafuta namna gani tuishi kwa amani na umoja na maridhiano sisi Wakongomani. Hiyo ndio naweza nikaitoe kama ujumbe.
Asante.
Asante.
Kioka, mnasema sana Martin Fayulu nyinyi. Nakupa sekunde 20 kama kuna kakitu umekapitiwa umekasahau tu.
Asante sana. Wakongomani, nchi yetu tuko Wakongomani zaidi ya milioni 100,000.
Milioni 100.
Milioni 100, 100 millions.
Naam.
Na wanaosaliti Kongo sio zaidi ya watu 100.
Ni ngapi?
Wanaosaliti Kongo sio zaidi ya watu 100. Tukishaanzia kwa Felix yeye mwenyewe na kushuka, hatuwezi fikisha watu 100. Jameni, nchi yetu ya Kongo sio nchi ya Felix, hapana. Nchi yetu ya Kongo sio nchi ya Corneille Nangaa, hapana. Ni nchi ya Wakongomani wote. Mimi siko hapa kama vile sio siasa ndiyo inanifanya kuwa Mkongomani, hapana. Niko kwanza Mkongomani kwa sababu niko mwananchi, niko ndani ya nchi yangu. Siasa naweza nikaiacha, lakini nitaendelea kutetea nchi yangu. Tuache vitu vya siasa kusema mwanasiasa mwanasiasa mwanasiasa, ila tuweke kwanza protection ya nchi yetu mbele. Hata kama mzee akiwa ni wa chama fulani na mimi ni wa chama fulani, kama tunakuwa wakati huu ni wakati nchi yetu iko agresse, lakini unakuta wengine wako katika kuzurura, wako sijui katika ambiance, wako katika nini, na maneno ya nchi hawayajali. Tuchie kwanza patriotisme mbele, tupende nchi yetu.
Asante.
Mtu sigombanie madaraka yasiyokuwa yako na ambayo hautaweza kuyaongoza kwa ajili tu upate pesa. Tupende nchi yetu.
Asante. Asante.
Nashukuru sana kwa kunialika kwenye sheni hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji, kwa juma linalokuja tunafikiri kuzungumzia mada kuhusu wabunge wa taifa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika bunge lake lina wachaguliwa 500. Wao wamefanya nini kwa kusaidia taifa lao katika usalama, maendeleo na siasa ya nchi?
Kama utakuwa na la kuchangia kwenye mada hiyo, ukitamani na wewe kuwa mwalikwa wetu, namba zetu za simu ni alama ya kujumulisha 243 85 270 44 44. Mada inayokuja, wabunge 500 wamesaidia nini taifa lao? Tunachukua mfano na kudokezea. Mashariki mwa Kongo usalama ndo huo. Kama wabunge wangegoma, wangefanya kwamba sisi tunaweka mgomo wa vikao vya bunge, je, serikali haingewajibika? Una wachambuaji wa bunge, miaka 5 hii inakwenda ukingoni. Una wachambuaji wa bunge, na ili tupate wabunge wazuri, kipi kifanyike? Wachaguliwe waliokuwepo madarakani au wachaguliwe wapya? Waliokuwepo madarakani unawachambua kwa mabaya gani? Watakaokuja unawapa sifa gani? Hiyo ni mada ambayo tunakuachia kibindoni baba. Mada imebaki mezani hiyo, tutakayo kutana tena katika studio zetu hizi za Iyamba Lyetu TV siku kama hii ya leo, na namba zetu za simu ni hizo. Hii leo mpenzi mtazamaji, tumezungumzia mada kuhusu wingi wa vyama vya kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unasaidia nini maendeleo, usalama na siasa za nchi. Maungano Kiyoka Maki, katibu tendaji wa chama cha SD mkoani Kivu Kusini, alikuwa mwalikwa wetu. Tunakushukuru kwa kukubali aliko yetu na karibu katika mada inayokuja.
Asante pia kwa kunialika.
Tumemwalika Justin Biatanga, mkurugenzi wa maswala ya kisiasa na mwenyekiti wa baraza la wazee wa chama cha taifa na Himaya Huru DRC, chama kinachoitwa Kuzin. Kiongozi, tunakushukuru kwa kukubali aliko yetu kwa ajili ya kuja kuelimisha wananchi na kukubali kupoteza muda wote huu. Karibu mara nyingine tena katika mjadala.
Ndugu Thomson Unji, niseme nashukuru sana, nashukuru kwa timu yako kwa kazi mliofanya, ni kazi nzuri sana, na nitaomba wanamemba wote wa Kuzini kwamba wakati huu ni wakati wa kusimama imara na kuweza kukiimarisha chama.
Shukrani. Tunakushukuru Bwana Byiringiro Robert, msemaji wa Wanyamulenge ulimwenguni, ambaye tumekualika leo kama mchambuzi. Umechukua muda wote saa 2 hizi za kuzungumzia kuhusu maswala ya nchi yetu. Tunakushukuru na karibu tena katika mjadala.
Asante sana bwana mpasha habari, na siku mtakaponialika nikiwa na muda naweza nikafika hapa kusudi niendelee kuelimisha wa ndugu zangu ambao bado wangali gizani kutoelewa namna gani ya kuishi pamoja kwa umoja na maridhiano, ili tuweze kufaulu kwa nchi yetu kuweza kuitengeneza kwa umoja na amani na maendeleo. Asante.
Shukrani. Waliko wengine ambao tulikuwa tumewaalika ni pamoja na chama cha UDPS. Tunawashukuru pia licha kwamba wakuwasili, mahana tumezungumza na wakatuambia kwamba wamezuilika kwa kuwa haliko yetu imefika nyuma. Kama wangepata aliko yetu mapema wangekuwepo kwa mujibu wao. Tunashukuru vile vile chama cha MPR ya Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, na wao walikuwa waalikwa kwa njia ya simu, tumezungumza wakawa wamezuilika kwa kuwa aliko imefika nyuma. Na vile vile tulialika chama cha UNC, wakasema kwamba na wao wamestukizwa ghafla na aliko imechelewa, ila tunawashukuru kwa kuwa wamepata fursa ya kutuelewesha sababu za wao kuchelewa. Tumemwalika Piero Kaluba, hakuwasili kutokana na matatizo ya usafiri na mazingira yasiyo mazuri ambako amejielekeza. Tumemwalika vile vile kiongozi wa shirika la raia Sosiko RDC, ila amekuwa na ziara zingine za kikazi. Sitokosa kumshukuru fundi wangu wa mitambo ambaye anashika kamera, ikiwa unasikia tuna ngoroma na kutokota namna hii pamoja na walikwa wangu, ni huyu kijana ambaye ananisindikiza sana katika kila eneo ninakokwenda, hata misituni huko kutafutia habari za usalama na za mapambano. Ni kijana Tony Kamba Mbili, fundi wangu kabisa. Bila yeye mimi sipo katika kazi hii. Na mshukuru vile vile mpishi wa Iyamba Lyetu DC ambaye ni dereva wetu Bitunza Rusia Bernadette. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William. Nikutakie kila laheri, lakini tukutane hapa hapa siku kama hii kuchambua kazi za wabunge 500 wamesaidia nini taifa lao. Kwaherini.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.